Oh, vile oh, nilikuwa nafikiri uliacha vile ulisikia nini government.
No, sikubox for long, nilibox for like a year and a half.
As nilikuwa nafikiri kuwa umesikia the government economic advisor ndi alafu kamwa
Like I've heard him before.
ukaona zi.
Eh?
As long as uko na tits.
Yes.
Bro, I guarantee you, enda upimwe testosterone iko chini. We kaa we ni mwanaume na asubuhi ukivaa shati ama vest, unaonga nipples zako zikipush through your vest ama unajiona kweli hii ni matiti niko nayo hii, enda upimwe testosterone, hakuna kitu. Unajipatanga ukishout, sijui venye wasee obstruction masaa matatu sijui na nini. Unashtukana nanga huko na makanga mpaka unachoka, man. And you can't, the problem is you cannot control it. Unaona?
Yeah, because that's the scary.
Naingia gym napata matrainers hapo hivi, kina Ongere, kina Jesse, kina Shelton hapo wanacheka cheka, naanza kushangaa. What is so good about life you are laughing hapa hivi?
Iko Nini episode 438, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na one of the most interesting bodybuilders in Kenya. Kuzumso tupatiaga secrets zingine za the industry zile zilikuwa zimefichwa before, yeah?
Mm.
So tuko na GACHAU NJOROGE, who is a professional bodybuilder, professional gym instructor, fitness consultant, trainer, professional boxer, yeah? Buddha.
Hey.
Alafu pia ama ni boxer, okay, wacha tutumie jina professional.
A retired boxer, retired professional boxer.
Alafu pia electrical engineer. Buddha jo, CV C,
Mm.
Hey bro, hata sija introduce hivyo bana.
yeah.
I think nafaa ni copy hiyo nini yako. Nilikuwa naenda nayo. Introduction ni mzito sana. Thank you so much.
Unaambia wasee ni nini? So boxing ni kitu ulitry ukastop ama?
Nilitry, kavunjika mkono nikaacha. Yeah.
'Cause amsewe kuna umse mmoja nilikuwa fan wake sana, but kila mtu husemaga he has too much muscle, that's the reason you struggle. Anthony Joshua. Wewe filaje Joshua?
Yeah. AJ anakuanga na glass jaw. One punch, game over.
Ana, yeah.
Na shata, eh?
Yes.
That's it, yeah.
Mm.
But I used to be a big fan of him time alikuwa na win streak mzuri. Nowadays amegeuka businessman and it's okay, he's doing it for his posterity.
Yes.
So we respect that. Yeah, he's like no longer more of a boxer. He doesn't have it in him anymore. Ako tu anatokea tu game apate paycheck aende zake.
Ulicheki vile alipigwa na Dubois.
Alipigwa na Dubois.
Mm.
Bana, alipigwa by round 6.
Butoa.
Akapigwa na Butoa, jo.
Butoa.
Pigwa na Dubois bazee, KO lights out.
Eh.
Ulicheki jo amestaga hapo. I think ni kuanzia chapo na kale kamsee kanono, nika
Yeah.
Ruiz.
hakuwa irudi.
Kale anaitwa Ruiz ama?
Andy Ruiz.
Eh.
Well, hizo concussion zinanga recovery.
Mm.
Once you concuss, hata kama utasikia umerecover baadaye, kuna some part of your brain mazee it doesn't go back to 100%.
Mm.
So I think ukishapigwa tu KO yako ya kwanza hivi, from there inakuanga tu ni downhill tu.
Yeah. Alafu we time yako ulichapoka KO fulani ama mkono iliumiaje?
No, kuna msee nikifanya mechi yangu ya pili. Ya kwanza nilishinda, ya pili ikakuwa ni draw juu niliachana nayo juu shoulder ilipop. Kuna jamaa nilipiga ngumi ya masikio nikasikia ndi. Hebu acha nitakutumia hiyo footage hapo uone kitandiko hiyo ngumi.
Mm.
Mpaka nikainama chini hivi ndio nika notice, kumbe si kucheza tunacheza, niko nayo.
Uko na footage bado kwani?
Mm.
Kumbe si kucheza tunacheza. Huyu jamaa anaitwa Botumbe. Botumbe hata tulipiga photoshoot naye juzi pale Body Fuel. It's the newest gym in Eastleigh. He's still doing it. I think ameretire sahi. He's a boxing coach. But he's like a Congolese wenye wamekaa hapa Kenya mpaka wamekuwa Kenya.
Oh, ekuzi.
But I quit boxing after I broke my arm. And I think nilipewa say story kwa ile haka fitness, but for your audience tutawatajia tu.
Yes.
That was the end of it.
Oh, ekusi pia hiyo jina jo Butumbe.
Mm. Mm.
Kajitombe.
Kajito.
Sana kuseti blow mpaka umesema uli.
Botumbe alinipiga, alikuwa anani tu, yeye hana pressure, ako seasoned fit.
Mm.
Sasa mimi ile nimekuwa nimefunzwa on coach nikae tu on toes, on toes, on toes. Alini time tu moja hivi nikiwa tu on toes hivi. Ding! Nikasikia tii, nikahepa nikaenda ile kona nyingine ya ring. Nikagundua, oh shit. Kumbe hiyo si mchezo bana.
Yeah.
Boxing is not a sport. Hiyo kitu ni war. Talking of which, kuna beshte yangu anaitwa Martin Achebi. Atakuwa na fight 5th April hapo Charter Hall.
Mm.
Oh, okay.
Achebi is currently the best boxer in Kenya. Huyu jamaa he's bring smoke. Na wazee watu wakuja kwa wingi tumuone, tunataka kumuona akipigana bana.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, na plan kwenda Olympics
Alikuwa juzi ameenda Praga. Yeye ni pro boxer, so hawezi cheza Olympic. Alikuwa ameenda Czech Republic, lakini huko alishindwa na split decision. Split decision ya judges. Well, unajua when you go to Rome, mazee Romans watakutandika, man. It's like vile wase wa Uganda wanakujanga Kenya, unaona msee ameguza game fiti, lakini mazee hawezi awardiwa hiyo win. Hizo siasa zinakuanga in boxing, ziko mingi.
Plus Eastern Europe. Hapo
Eastern Europe pia wase wako fiti.
Yeah, wako fiti.
ukishiba rangi.
So Martin Achebi 5th April itakuwa vita yake ya kwanza after hiyo loss. Alisema hiyo anaenda war kutoka dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Uliona vita ya juzi ya Beterbiev na Bivol?
Yeah, yes, nilicheki.
Hao jamaa walipigiwa kengele hivi round 1. Kila mtu alitoka kona yake. Walianza vita hapo mpaka round ya 12 dakika ya mwisho. Hakuna mse alitoka, walishinda hivi. Hakuna hadi vile maboxer sijui unakaanga sijui mmoja anahepa anaenda ile kona. Hasa walisukumiana mangumi. Hiyo vita bwana utafuta YouTube.
Yeah, nilicheki hiyo.
Hiyo sasa unaona vile kuna wana fight of the century.
Yeah.
Hiyo saa hii ndio fight of the century saa hii.
Contact sport.
Ase wali unaona head to head hivi. Walikuwa wanaekeleana tu kichwa hivi head tu unasukumiana tu ma body shot, ma uppercut, ma ting ting, ma hook.
Yeah.
Ase walipigana. Bwana utafuta hiyo vita. It's very entertaining.
Yeah. So of course after wachane na boxing, nini boxing ilikuwa ushaanza bodybuilding ama ilikuwa before?
Now nilianza bodybuilding nikiwa kole. Mwambie wase nikiwa kole tulikuwa idle sana. So bodybuilding ilikuwa leisure, ile unatokea jioni kuna wase wanacheza bake hapo. Kuna hapa Kenya Poly, hizi hostel za Kenya Poly ziko hapa nyuma. Kuna wase wanacheza bake, kuna wase wanacheza soka huko. Kuna wase wanacheza pool huko hivi. So unaona ni ile jioni tu wase wana 4 PM na ngoja sijui saa 1 ifike hivi mkule supper. Sasa mimi sikuwa na kitu ya kufanya, singecheza soka, singecheza bake. Singeenda kucheza pool. The only thing ilikuwa imebaki ni gym. Na hivyo tu nilianza gym.
Oh, okay.
Hivyo hivyo tu nikiwa kole first year second semester. Na and sasa here we are. Sema hivyo.
Oh, ulikuwa pa tuk.
Tuk na hiyo ilikuwa 2013 kitu May ndio ilikuwa second semester. Hapo nilianza sasa gym, sasa ile kuingia gym frequently. And then hiyo time ilikuwa 2013. Boxing now nilianza kitu 2017, early 2017.
Oh.
Nikaisukuma hadi late 2017. Nilianza mid August 2016 mpaka pale December ya 2017 vile nilivunjika mkono.
Oh, vile, oh, nilikuwa nafikiri uliacha vile ulisikia nini government.
No, siku box for long, nilibox for like a year and a half.
As nilikuwa nafikiri kuwa umesikia the government economic advisor ndi alafu kama
Like I've heard him before.
ukaona
Eh?
ukaona ndi iko na za ovyo.
Ndi anakulanga kila kitu. Jawa kuanga wazee ameweka nyama bana, ameweka nyama kila kwa tumbo imejaa hapo hivi. Then ndiye anafaa nitafute mazee, kitambi ni bigi sana.
Yeah. Yeah, iwaga nini. So but pia ukiwa kampo ulikuwa na repair phones.
Nikiwa kole, unaona vile nilitoka, nilimaliza high school hivi immediately kwa soma utumishi.
Yeah.
Sasa hivi nilimaliza form 5. Mimi niliwaambia nilisoma hadi form 5. Nilirudia form 4. We had a very good relationship na ule principal. Alipigiwa tu simu na mzee wangu akauliza, kijana anataka kurudi shule. Anataka kurudi shule. Mlete tu.
Okay.
Mlete arudi. So nilisoma form 4 mara ya kwanza, nikarudia tena form 5. Mimi nilikuwa nataka kuwa engineer, sikuwa nataka kuwa mwalimu. Nilikuwa nimeitwa course ya kuwa mwalimu. My dad is a teacher.
Yes.
And my dad always told me you can always do better. So I had to do better.
Yes.
So vile nilimaliza high school 2011, hapo hivi kwanza kitu ya kwanza nilijua kuendesha gari. Mimi nilijifunza kuendesha gari, sikufunzwa na mtu.
Oh, okay.
Mzee wangu alikuwa anaenda UK. Walikuwa na team up na walimu wa UK na wa Kenya. Kulikuwa program. Alafu sasa mzee wangu ni yule mzee anafanya shughuli zake mpaka last minute. Imagine ako na flight usiku na ako Molo bado.
Oh, yeah.
Ako kwa shamba. Na ako na flight usiku. Uko na flight bros, unaenda unakaanga tu hivi na suitcase zako ukingoja check in sijui 3 hours before nini yako. Mzee ako na flight usiku na ako home. Ilifika kitu saa 6 hivi mchana. Kaniambia hizo mahindi zikimaliza kuharvestiwa, wewe jua tu vile utazipeleka home. Mimi sikuwahi kanyaga ndani ya gari, sikuwahi endesha gari, but nilikuwa najua kuendesha pikipiki because my dad also had a bike. Nilibuy bike kitambo nikiwa class 6 hapo.
Yes.
So pia bike nilikuwa najua kuendesha. Bro, niliachiwa pickup zile ma KAA, zile ma Land Cruiser za kitambo, zile za una lockingi four wheel pale mbele hivi ndio ukuje sasa ukale kanini hapo.
Yeah.
Na hizo mahindi nilipeleka home na gear 1. Kienda tu hivi kwa barabara. So kuendesha gari, kufanya welding, Repair ya masimu, repair ya mawoofer. Hiyo time mawoofer zilikuwa zimetokea mingi hivi. Kwa sasa studio kwa leo alikuwa nayo, kila mtu alikuwa na woofer yake.
Mm.
Repair hizo mawoofer. Unajua zilikuwa zinakuwa na very simple circuit.
Mm.
Haina mambo mingi. Repair ya simu. Hiyo time smartphones hazikuwa mob sana.
Mm. Yeah.
Zilikuwa zinaingia kwa market.
Mm.
But hizi simu zingine tu mouthpiece, tu earpiece, screen. Oh, tu vitu simple simple tu hizi kureplace. Hizo zote nilikuwa equipped nazo.
Mm. Yeah.
Kuunda maredio, kitu sikulearn ni kuunda TV hiyo time, juu TV za hiyo time technology haikuwa kama ya sai.
Mm.
Then technology ya sai ilikuja tena ikakuwa too complex.
Mm. Mm.
By the time nilikuwa naingia college between 2011 na 2013 nilikuwa nimelearn hizo skills zote. Hiyo mwaka yote ya 2012 niliacquire hizo skills zote.
Mm.
Kwenda natumwa kwa huyu fundi, tuna spend na yeye miezi 3. Naenda hiyo fundi. By the time nilikuwa natoka home, hiyo time yote nilikuwa nimejenga zizi ya ng'ombe, nimeexpand zizi ya ng'ombe ya mzee.
Mm.
Kukoroga hiyo ufundi, ratios za mchanga, kokoto, hizo vitu zote mimi nilikuwa nafanya.
Mm.
Welding, hiyo roof yote ni mimi nilifanya welding yote. Ukienda nipeleka home hivi uangalie kila kitu, structure ya penye ng'ombe mzee anafugia.
Mm.
Hiyo structure ni mimi nilijenga yote.
Oh, okay. Mm.
So by the time nilikuwa naingia college nilikuwa na skills mingi sana kwa mkono.
Mm.
Yeah.
Oh, hey, babu. Na nini kwenda kudrive hivyo kulearn hizi vitu zote?
Well, I just have a dad who pushes me.
Mm.
Ananiambia si uende usome, eh. Kuna wanaume wanajua kufanya hiyo kitu. Hata wewe enda ukae nao ujue.
Mm. Mm. Mm.
Eh. Anakurusha tu hapo anakuambia, oh, enda kwa ule fundi. Beshte yake alikuwa anaitwa Muigai, alikuwa anaunda electronics.
Mm. Mm.
Rest in peace. Son wake anaitwa Acid Boy.
Mm.
Nataka muende TikTok. Muangalie kijana anaitwa Acid Boy.
Mm.
That guy is good in bikes.
Oh. Mm.
Babake alikuwa anaitwa Muigai.
Mm.
Muigai was the guru wa electronics.
Mm.
Sasa bro ya Muigai, uncle yao kijana anaitwa Acid Boy, yeye ndio guru wa bike. Na huyu uncle wake anatembeanga huko Molo akilimpa, anaitwa Nathan.
Mm. Mm.
Reason analimpingi ni pia yeye alikuwanga msee wa bike na aliwahi anguka na bike ikamess mguu.
Oh. Eh.
So alikuwa ashaacha hizo mambo za kurace na mabike na ma speed bike, ma drag race na manini. But unaona sasa nephew yake sasa sana ule mwenye alifunza electronics amekuja akapick hiyo kitu iko kwa familia.
Mm.
Na huyu kijana si ati alifunzwa na mtu.
Mm.
Ilifikanga tu time akasema hataki kusoma.
Mm.
Akuja Nairobi. Juzi ameingia TikTok akaniambia, wewe ndio kijana mwalimu? Nikamwambia eh. Nikamwambia na wewe? Sio ni kijana wa Muigai mwenye alifunza kuunda electronics?
Mm.
Akaniambia eh, ni aje bro, unaendeleaje nini, ma contacts nini nini?
Mm.
Akaniambia kwanza, nikamwambia drag race yake next. Na niliona ana prepare kwenda. Nitakuwa hapo. Anaitwa Acid Boy.
Mm.
Eh, huyu kijana bikes. Ama jamaa anasukuma bike bana.
Oh, okay. Okay. Mm.
Wako fiti, off road, speed bikes, hizo vitu zote wanafanya fiti.
Mm.
So Muigai alipatanga heart attack. You know heart attack is a funny thing.
Mm.
Unajua sasa tuko tumekaa na hapo ushiko na heart attack wewe unajua.
Yeah, najuaga inakuwaga serious.
Unaanza kusikia ka discomfort, ka pain, sijui kanatokanga hii pande ya left kanakuja hadi hapa kwa mkono hivi unasikia pain.
Mm.
Hiyo kitu usipoi handle within an hour or two inaweza kuwa mbaya.
Mm.
So budake alishikangwa na heart attack akifanya tu job.
Mm.
Yeye anasema anasikia tu pain, anakunywa painkiller.
Mm.
Kumbe ni kutandikwa atandikwa na heart attack. Bro, by the time alikuwa amepeleka hospitali alikuwa ashadedi.
Mm.
But Muigai taught me how to handle electronics vizuri sana. Welding nilifunza na mzee wangu tu home.
Mm. Yeah.
Alinituma Nairobi. Hapo industrial area kuna mahali wanauzanga hizi vitu za welding na nini.
Mm.
Akachukua drill, mashine ya welding, akachukua ile mashine ya grinding. Akaniambia sasa hizi mashine umeleta hapa nyumbani, lazima ujue kuzitumia.
Mm.
So hizo nilijifunza mimi mwenyewe tu. Hizo hata sikuenda mahali.
Mm.
Story ya gani nyingine? Tumeongelea electronics, welding.
Yeah, ilikuwa
Ah, fundi sasa ufundi bana, mtu yote anaweza fanya bana. Fundi bora tu umeona na macho ufundi vile inafanya unafanya vizuri tu.
Mm. Mm. Mm.
So hizo skills zote nilikuwa nazichapa sana and I'm grateful for that.
Okay. 'Cause hata vile umebonga juu ya electronics na nini, especially 'cause ulikuwa more on the electrical side, eh?
Yes.
So hii kuriwaya nini wewe uwezaga kuriwaya?
Unaona kurewind motor?
Yes.
Eh. Hiyo ni kazi tumefanya.
Rewinding. Hiyo
Mm.
Kurewind motor, motor imededi hapo, hizo makopa waya zimebit.
rewinding, eh.
Mm.
Bro, na hiyo kazi ni long. Unaona hata kurewind, unaona speaker ikiungua.
Mm.
Speaker, any speaker hata hizo mawoofer na manini.
Mm.
Tulikuwa tunazirewind.
Mm.
Ati speaker imekufa unataka kutupa wapi?
Mm.
Sisi tunakuja tunaichukua, tunairewind, tunakupatia tena kazi inafanya kazi vizuri.
Oh, okay.
Una rewind hizo waya, una make sure zimeshikana kabisa, hakuna spaces. Juu zikiwa spaces zinaunda hiyo heat itakuwa mingi na hiyo sound quality inaenda chini.
Mm.
So nikifanya kazi na Muigai, kulikuwa na job za rewinding yeye alikuwa anapenda. Kwa fika asubuhi napewa ni rewind speaker.
Mm.
So ni kile kispeaker kibigi hivi ki 7 inch hapo hivi.
Mm. Mm.
Hey bro, una kirewind kaa siku 2.
Oh.
So kurewind pia hizi mambo za mota na kuhandle power na electrical nimejulia tu hapo home juu mzee vile anafuga ng'ombe alileta moto ya 3 phase home.
Mm. Mm.
So home kuna kwanga ni kaa kiwanda.
Mm.
Kuna visiagi, kuna everything, machaff cutters, hizo vitu zote juu tulikuwa tunaweka silage, Tunafanya hizo vitu zote juu nilikuwa passionate about hiyo job ya kufuga ng'ombe. He still does, but siku hizi haifanyi na hiyo nini sana, but he still does it. Jujuzi aliweka silage bado. So hizo kuhamisha hizo mamota, kuziconnect, mara mmeleta kisiagi mpya, mmebadilisha mota, mmetoa ya 45 horsepower, mmeleta ya 60 horsepower. Hiyo kazi yote mimi nilikuwa nafanya.
Oh.
Wewe ulikuwa kashao kake.
Tulikuwa hapa hivi wazee, tunafanya kazi na mzee wangu. So unajua as you age and as unakuwa distant kidogo, unaenda unatafuta familia yako, hizo kazi zinaenda kazi zimekutoka.
Mm. Mm.
So mi huenda home siku hizi na sifanyangi hizo job sana, but I feel empty because ziko hapo, yet nasikia like I already overdid them.
Mm. Yes. Mm.
So unaweza nipata niko home whole day, niko tu kwa laptop na engage watu, nafanya business, niunde meal plan, nifanye nini, but I feel empty when I'm doing that.
Mm. Mm. Mm.
Mi ni mse nimeprefer all the time kukuwa very physical, na hiyo ndio ilini lead kwa hii bodybuilding journey yangu.
Yes. Mm. Okay. Because I think maybe the last thing ndakuuliza kwa history ya rewinding. Naonaga ati hizi vitu za 110 zinaweza convertiwa to 240 through rewinding. Kuna kuanga na kitu kama hiyo? 'Cause kuna msee alikuwa anasema yeah, 110 ni US.
Well, hizo 110 inakuwa ya Europe, si ndio? US.
Yeah, so inakuwaga ati juu nachukua transformer alafu ina rewind. Sijaisikiaga. Ama ni kitu ja hiyo hujaifuatilia?
Well, hiyo sijaifuatilia sana, but ujue ukitupiga zile hesabu za zile tulikuwa tunafanya voltage over something, hizo hesabu ukifanya a number of turns tulikuwa tunafanya it raise used to power what.
Okay. Yes.
Ukiangalia hiyo formula venye ulikuwa una calculate hizo vitu, ni bado ni all about the number of turns zenye unafanya the output.
Oh, okay.
Yeah. So it's still the same. The number of turn matters. Number of turns kwa hiyo transformer vile umeiwind ina matter.
Okay. Alafu nini, yeah, I think is kukuuliza kurepeat form 4, especially after upate B plus, au gonna feel like weird? 'Cause hiyo ni it takes a lot of discipline to do that 'cause you've already passed.
Sasa kitu ya kwanza, mi ni yule msee mwenye nilipelekangwa shule mapema. And siku hizi watoto wanapelekwa shule mapema wakiwa na 3 years, but enzi zetu hatukuwa tunapeleka watoto shule mapema. Also watoto walikuwa wanapelekwa shule hata wakiwa 4 5 years.
Yes.
So mi nikimaliza high school, si nilimaliza high school kitu 207, primary school.
Yes.
So 206 nikajoin 207 high school, nikaingia Molo Academy. So nilikuwa Molo Academy primary. Unaona? Huko I think niliscore kitu kaa 399 marks. Nikaingia term 1 Molo Academy secondary. Lakini hiyo time Molo Academy iko ina perform fiti sana.
Okay.
So nikiingia form 1 Molo Academy secondary, bro yangu alikuwa form 4 Molo Academy hiyo secondary. Na hiyo mwaka yeye alikuwa form 4, hapo ndio aliperform fiti. Hapo ndio alileta Molo Academy secondary to the limelight.
Oh.
Oh, bro aliitwa huko.
Eh.
Ah.
Sasa sahi ama
Molo Academy, no, 2012. Aliingia huko 2012.
2012 aliingia fiti bado when Molo Academy was still Molo Academy.
Yes.
Siku hizi wako na mchezo sana.
I think it was position 2 akiingia, yeah.
So bro nikiingia 207 bro alikuwa form 4 hiyo time. But hiyo shule nilikaa kama sikukaa sana.
Yeah.
Term ya kwanza inakuwa miezi kaa 3 hivi. I think nilikaa mwezi moja ama mbili.
Yes.
So budangu akaconnect na ule principal wa Utumishi Boys Academy. Akaambiwa kuna slot
Utumishi iko wapi?
Gilgil.
Oh, okay. Ni private hiyo sasa.
National.
Inaoniwa na unaonanga inakuwa na makalakala za polisi. So inaambiwanga wenye walianzisha hiyo shule they have a background of polisi sana. Ni kama vile kitu inaweza anzishwa na wakulima sacco, farmers sacco and something. And then it lean towards pande ya agriculture or something hivyo.
Yes.
So Utumishi inakuanga it's like inaitangwa Utumishi Academy, here Utumishi kwa wote polisi, Utumishi Academy.
Yes.
So hiyo inakuanga ni shule yenye watoto wa polisi walikuwa wanaenda sana, but it's an elite school. Si ni national school.
I think ni national.
Hata
Yeah.
Yeah, national. Yeah.
nikienda huko ilikuwa national school.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause unajua sijai, okay.
And it was one of the reason yenye ilisukuma hivyo, kwa sababu I think nikienda Molo Academy by then ilikuwa provincial. Hiyo time tulikuwa provincial national, si ndio nini? Molo Academy ilifanywa national baadaye after walihama wakaenda secondary na primary wali separate, alafu wakaunda structures kubwa zaidi. So mi nikitoka Molo Academy nilisoma huko Molo Academy kama mwezi ama less than 2 months. Nikahamishwa Utumishi. Kaenda Utumishi, budangu amerudi kwa mfuko kubuy ma uniform tena na manini bla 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 bla. Sasa nikahamia saa Utumishi nikasoma mpaka form 4. Nikiingia form 1 saa unaingianga ukiwa bright. Alafu ukiingia form 2 unaanza ujuaji sasa. Umeanza kutoa testosterone kwa makende sasa huko.
Yeah.
Kwa hiyo lugha iko sawa.
Kwa kifua. Yeah.
Hii ni iko nene jo. Twende twendete. Haya.
Ya kuna wale leo sasa wanazusha moderation ya language.
Zi, iko for kids, so yeah.
So umeanza form 2 ndio wase huanza kusumbua. Hapo ndio discipline ina deteriorate kidogo. Unaanza ujuaji ujuaji hivi, unaanza Kuguruma sauti kidogo hivi, umeanza kuwa nini hapo. So hapo magrades huwa zina dip kidogo. And form 3 unaanza kuzirudisha juu form sasa. By the time nilikuwa nafika saa form 4, zilikuwa zimerudi juu penye zilikuwa zinafaa kufika. Alafu saa nikapata hiyo B plus ya 73, borderline A minus.
Okay.
Nikaangalia ile barua niletewa hivi, nilikuwa nimeitwa Laikipia University. Nikafanya Bachelor of Arts History and Economics. Sio nilikuwa mwalimu wa business na economics.
Yes.
Nikaangalia hivi, mzee akaniambia, mimi ni mwalimu bana. Tunahitaji engineer kwa hii nyumba.
Oh, okay.
Akaniuliza, "What do you want? You're still young." Nilikuwa kitu kama ebu mimi nilizaliwa December 93. Niko 31 years saa inaelekea 32. So tuseme nilikuwa namaliza 2010. Hizo ni miaka ngapi?
Ulikuwa mzaliwa 93 17.
Ni miaka, so ni kumaanisha ni 17. Ndio nilikuwa na clock 17 hivi. So akaniambia, wewe umemaliza mapema, hata saa hii ukiingia nini college hata utakuwa na ID.
Yes.
Urudi tu urudie ndio ukitoka kuja uapply ID. So ni ile tu vibe ya mzazi anakuconvince tu. So mimi niko tu like easy, ah, sawa, acha nirudi.
Ukarudi back to utumishi.
Bado utumishi, eh.
Oh, okay.
Nilirudi hivyo, tumerudi na mzae. Ile kitu niliendanga nao. So unajua ukimalizanga shule unapeananga box. Nini kila kitu. So mimi sikupeananga box. Niliendanga box ikiwa na kitu moja, blazer tu. Ilikuwa na blazer peke yake nikimaliza, na ilikuwa na blazer mbili. Blazer ya kawaida ya raia na pia nilikuwa captain wa laboratory. Nilikuwa na captain wa labs. Unaona? So science sijaanza juzi. Nikiwa high school nilikuwa captain wa labs.
Yeah.
Hiyo 2010.
Tunaona hii chemistry yote ina add up.
So nikarudi hivi, nimerudi hivi, nimerudi tu hiyo blazer moja, nimebuy longi moja, shati mbili na sweta moja. Na socks pair mbili. Mzee akaniambia sasa, ndio usome. Sasa amekubuyia ka box kako empty na ka shopping kako tu hivi hivi scattered. Kwanza tulirudi na mzae, hata mama yangu hakuhusika hapo. So unaenda unabaiwa tu tissue, toothpaste. Ambayo ndo endanga. So ukienda huko hivi within the first time unafua nguo hivi zishaibiwa. Hiyo mwaka yote nilirudia hivi. I think nilikuwa navaa shati kaa wiki mzima. Alafu unavaa shati na kaskafu unaingiza hivi ndio kasichafuke. Alafu saa hiyo time unajua tulikuwa tumerudi kusoma. So hata kwa dorm ulikuwa una doze nguo zenye ulivaa Monday utakuja kuzitoa kitu kwa Friday.
Yeah.
Hazitoki kwa mwili. Hata viatu hutoi.
Oh, yeah.
To miguu unachomoa pale mwisho wa bed hivi. Ukisikia tu bell asubuhi unachomoka unaenda class kusoma. Jua sasa nimerudia, sina otherwise. Sasa unajua mimi nilikuwa nishapitia hizo miaka zote nne. So nishasoma vitabu zote za kutoka form 1 hadi form 4. So hiyo mwaka wangu wa tano nilirudi kusoma books zote kama novel. Mi by the way sikuwa na pay attention ati mwalimu ameingia daro sana. Hiyo nilishafanya hiyo. Nilienda nashika kama ni kitabu ya chemistry kutoka form 1 mpaka form 4. Book za form 1 unaenda unaiba huko hivi kitabu ya form 1, unaiba ya form 2, unaiba ya form 3 na ya form 4 niko nayo, sasa umeenda hapo umepatiwa. Nilikuwa nazishika bro hivi nasema hii mwezi nataka nishike chemistry. Yote na download. Biology yote na download. Hivyo nilikuwa nafanya geography na download. Kusoma yani saa hiyo nimerudia nazielewa vizuri sana.
Yeah.
Yeah. So kurudi unfortunately si kupata an A, kupata tena A minus bana.
Okay.
Ya 80 hapo tena borderline kiingia A. I think ni juu ya geography na English.
Oh.
Hizo ndio sikupata A. Hiyo nilipata A minus.
Ku download vizuri.
Siku download fit. Maze kizungu ilikuja na meli mzee. Nikawa alibadilisha.
Eh.
Sasa hiyo kizungu, I think kizungu nilipata kitu I think geography A minus na hii ingine siwezi kumbuka man. Sikumbukangi hizo magrades. So hiyo kurudia ilikuwa ni ya kutarget kuingia kuchapa engineering na nika hit vizuri nikaingia Kenya Poly. Yeah.
Oh, okay. Hiyo time sasa ndio imeturn to TUK. Technical University.
TUK sasa nilipata tuka imeturn to TUK hapo hivi. Tumebadilishwa from a polytechnic to a university, tuko na grit, tuko na passion, tuko na nini. But shule ni ile ile tu.
Yeah. So TUK inakuwagaje? 'Cause mi ni mtu wa UoN and UoN tuko tunachukua we are the shit, unajua, like tuko katikati ya tao, so nyi pia mko katikati ya tao, but kulikuwa na ile like this is University of Nairobi. Nyinyi technical ilikuwaje?
Technical University ilikuwa imejulikana so walikuwa na boast before wafanye wakuwe ni university, walikuwa na boast the best wase wa diploma waende kuwork industrial area, wase wana handle yani wako wase ma brains, ma circuit board, manini, walikuwa na boast hizo vitu sana. But sijui kaa hiyo culture ilichange vile tuliingia, kwa sababu mazee it just turned out to be like any other university, properly mismanaged, strikes here and there.
Yes.
Unaangalia wako tu students ni wengi, cultures ni mingi and space ni kidogo.
Yani just want to be out like any other university tu yenye zinakwanga tu za Kenya hapa hivi tu. I hope things mazee sometimes it look up mazee, kwa sababu naonanga hii education system ya Kenya iko na potential sana. Lakini unakujanga kwa ground mazee, unapata wasee wenye wanafaa ku push forward ama ku enable structures fulani, wako tu hapo either wana embezzle pesa ama they don't have their heart in what they're supposed to be doing, unaona? Unajua, it's like vile mi huambia wasee, kama mi nikiwa pale gym, kama saa asubuhi nimetoka kutrain wife wangu, unajua mi ukianza kupiga set hivi, ukianza kupiga set hivi ni kuobserve hivi nione hata akili yako haiko hapa hivi, na kusimamishanga na kuambia, "Bro, if you don't have your heart in what you're doing hapa hivi, kenye unafanya Kenya at this moment in time, stop, anza tena." So unapata in Kenya mazee wase hufanya tu vitu passively tu, man. From the leadership huko juu, huko juu tu, kutoka hiyo ofisi ya huko juu kabisa, sasa wote wanakuanga tu ni dog shit wote tu, bunch of fools tu, man.
Yeah, najua.
It's too bad.
Ponkas.
Najua watu wanashindwa kwa nini Ian ameanza kucheka vile umebonga juu ya kutrain wife. I think ni juu ya ati kuna ulikuwa unapatia story. Ian niko hapo ameshtuka shida.
Ian mazee kumbe anawatchingi nini zangu, ananiambia hawezi kuanza kuongea vile nilisumbua huko mtaa wangu. Hizo tutazungumzia wakati tutazungumzia drugs, but I can tell you hizi drugs tunakulanga, hizi drugs sio poa sana. Ndio maana wa discourage wasee kukula hizi dawa. Afu ananiuliza, "Mbona tu discourage kukula na wewe unazikula?" Naambia, "Well, mimi niko hapo tayari na niko hapo na enjoy.
Yeah.
Okay, wewe una enjoy kuona vile mimi niko hapa nimeweka nyama, si ndio? Unataka kuweka nyama hivyo, lakini hutaki kupitia. Lakini nikipiga ile process nimepitia ndio nifike penye nimefika nazo, siwezi taka upite hiyo process. If it was possible ukule drugs vile uko sahii umekonda, alafu uavoid side effects, upate benefits zake na psychology yake kuzihandle, then it would have been good. But hey bro, tumeona dust, tutapiga tu story, tuendelea story.
Yeah. So first year ushaingia, so unasema at some point uliboeka ndio ukaingia kwa gym. So hii gym ilikuwa wapi?
Yeah.
Tuk yenyewe ama nje?
Tuk, unaona Tuk inakuanga na block A, B, C hadi D. Sasa hiyo gym inakuanga block A. Block A huko juu kwa kona kabisa. Hiyo gym hata nafaa niitembelee soon mazee, ni document nione vile vijana wanaendelea huko. Kama hawana dumbbell huko ni wanunulie dumbbell. Juu hiyo gym ilitujenga sana. Hiyo gym ulikuwa unaenda huko unapata mabazenga. Sasa sisi tulikuwa tumeingia huko tumekonda. Kuna saa wale wasee walikuwa wamejaajaa huko hivi. Tunaingia huko kwa kona, tunawaangalia kenye wanafanya, tuna learn, tuna learn. So ile zoezi wamechapa hiyo siku ndio pia sisi tutachapa. Kama wamepiga kifua, tunafanya kenye wamepiga. Tumeona wakipiga heavy, tunaenda tunajaribu kupiga heavy, tunalemewa. So it was a game of kuangalia kenye wanafanya, tuna learn, tunaona. Hiyo time hata even though video za YouTube zilikuwa mob, utapata hiyo time video za YouTube zilikuwa mob za old school, kina Ronnie Coleman, kina nani. So utapata wasee wengi wanakuanga wamedraw inspiration kutoka kwa huyu jamaa, ama kina Arnold ama kina nani.
Yes.
Those people are pushing very heavy weights. So unapata hata beginner akiingia saa hii gym, jamaa hata ana nyama, anataka kwenda kusukuma heavy weights within 3 months ama sijui what. Unasahau ule Ronnie Coleman, ile video yake ilikuwa inarekodiwa ni zile ma videos zenye alikuwa na break records. Ni kama vile mimi nilikuwa napiga deadlift ya kilo 320 na record. Wewe unataka kuingia gym, unataka kusumbuana na mimi, haiwezi. So hiyo ndio ilikuwa shida. Tulikuwa tunaingia huko, unataka kubench weight yote vile wao sawa wamebench, unalemewa, una mara sijui tulikuwa tunakula dengu. Hiyo time hatukuwa na pesa, bro. Tulikuwa tunakula dengu jioni na chapo, man. Tunakumbuka tulikuwa tunawekewa dengu na rice hapo kwa hostel. Ilikuwa 30 bob. Alafu sasa unaenda unabuy chapo za jamaa alikuwa anaitwa Benja. Hapo hivyo alikuwa anapika chapo, chapo hiyo anaikanda hivi anaipitisha kwa pan, chua, inanuka mtaa yote. Bro, hata kama unaweza taka yani uende uignore hiyo chapo, hutaki kuikula yani hiyo harufu inakuita tu hapo. So tulikuwa tunakula hizo chapo zake sana na masoda na makahawa na kahawa za bangi. Tulikuwa tunaweka bangi kwa kahawa tunakula hizo vitu. Man, tumefanya vitu mingi sana kwa Leba. Tutapiga tu story. Na nashangaa sana ile muscle tulibuild kwa sababu 1 year ama 7 months down the line, nilikuwa naangalia photo zangu za 2014 na 2015 na 2016, you can clearly see that growth. Hizo photo ziko IG yangu, hata ukiedit utaziweka tu wase waone hapo.
Oh.
Sijui tulimea nyama aje, bro. Juu tulikuwa tunamea nyama na tunakula dengu. Hiyo ina beat my sense. Juu siku hizi mimi I'm all about kukula nyama na mayai. If it's not meat and eggs, I'm not body. Hiyo time tulikuwa tunaguzia kanyama kwa umbali. Nakumbuka kuna siku ilikuwanga sijui ni Friday. Friday ndio tulikuwa tunaletewanga nyama bigi hapo kwa hostel, tunawekewa nyama bigi. I think juu walikuwa wanawekewa wase nyama bigi juu wase walikuwa wanaenda kulewa after that. Maybe ni malazi walikuwa wanapewa wase.
Yes.
But sasa Nashangaa sana juu hebu imagine wewe ulienda high school ama boarding school.
Yeah, boarding, yeah.
Imagine kale kanyama ulikuwa mnapewa nyama kama mara mbili kwa wiki na ni kanyama kapisi kamoja hivi.
Alikuwa anakula vizuri.
Afrika ulienda wapi?
Zi.
Yeah.
Zi, ai.
Yeah.
Msee ni hakuna za ovyo je.
Huyu jamaa alikuwa St Andrews.
Yeah. Zizi, nilikuwa starch. Starch ni chuo ya maskini jo. Pale ni chakula
Starehe.
Oh, jamaa.
Starehe by the way ni sherehe.
chakula ya kiraya bado ilikuwa ni
Oh, ja.
So mi napiga hesabu, niliingia boarding school nikiwa class 5, 203.
cabbage.
So kutoka 203 hadi 2011, for the longest time nimekuwa place yenye napewa kanyama kapisi kamoja mara mbili kwa wiki. Bro, do you know what that means? You don't stand a chance to be a bodybuilder wenye ni elite kama wale tunaonanga majuu. Unaona? And unaona kama saa hii age yetu, kama ule mtoi wangu unaona nikitembea na yeye, mtoi, if I were to make sure haendi boarding school and make sure namfeed nyama na mayai proper, he will build, akitumia hata zile doses za drugs zenye anatumia or even half of what I do, it will build a very big body. You can imagine kutoka 203 mpaka 2011. Si ndio? Sio ni karibu miaka 10. Hizo ni na 8 years.
8 years. Yeah.
8 years bro, unakula kanyama kapisi kamoja hivi, kanyama kapisi kamoja mara mbili kwa wiki.
Oh.
It's only time ya holiday hiyo mwezi moja ulikuwa unaweza kukula juu mamangu alikuwa, she's a retired veterinary officer. So akienda akifanya meat inspection yake hivi, alikuwa anakata nyama kila siku. Hatukuwa tunakosa either nyama, alete kama tumbo amechanganya na nyama hivi. By the way, I think kile kitu imenisaidia pia ni ati nimelelewa na hapo home sana nikikula kama tumbo hivi na kanyama. Otherwise ingekuwa wakati niko kwa kijiji napatana pia nikienda home napatana na kanyama kapisi hivi mara tatu hivi kwa wiki.
Yeah.
Na ningekuwa mbaya sana. But the reason why bodybuilding in Kenya inakuanga inabelieviwa ni kazi ya Mjaluo, kazi ya Mluya. Juu say enda Kisumu, most schools zinakuanga ni day schools. So hasa wanakula masamaki huko hivi maomena, yeye anarudi home. So wanapatana na hiyo food protein vizuri from a very young age. So build up ya muscle yake na hiyo maturity, even though hata apigi zoezi akiwa young, muscle yake ina learn kuutilize protein from a very young age. Sasa mimi huko nilikuwa hapa mawaru na githeri bro. Bado nataka nicompete na Onyango mwenye amekula nyama tangu akiwa mtoi. It's a tough game, unaona? But we still do it.
Yeah.
No excuse. Hakuna excuse. So bodybuilding tukiwa kole, it was tough na side ya diet, but sasa side ya zoezi pia it was tough kwa sababu unapata ka gym unaweza pika tu kifua, maybe ka shoulder kwa umbali, hakuna leg day.
Oh, 'cause kile na try kuelewa ni hii time mkiinua hiyo time amjali juu ya diet, unakula tu dengu yako na
I think
Dengu, unakula dengu ya asubuhi, asubuhi naamkia mandazi na kahawa
carbs kibao, haujali, si ndio? Na kahawa iko na sugar.
mingi sana.
Na bangi.
Na bangi, na ulikuwa unaweka majani za bangi kwa jagi hivi unachemsha, alafu hiyo kahawa ndio unaunda kanini hivi.
Eh.
So asubuhi unakula kahawa iko na bangi, iko na sugar, like kahawa sasa na mandazi. Then ukitoka hapo utaenda shule, maybe lecture ya kwanza imeisha, before lecture ya pili ingie, mnakimbia student center, mnauma huko tu mayai. So utaenda ukule mayai kaa mbili ama tatu. Sasa ni bodybuilder unajichocha, lazima nikule tu mayai. Sasa hiyo una do. Unajua uko hapo wiki mzima, so lazima upige budget ya mayai. Hiyo time mayai sijui ilikuwa 20 bob ama 15 bob. Rudi lunch mchana, tulikuwa tunakuja hapa Landmawe.
Yeah.
Bro, Landmawe, unajua kutoka Kenya Poly hadi Landmawe bro, nikaa tu karibu 1 point something ama 2 kilometers. Tulikuwa tunakuja Landmawe tena unaingia na reli unaenda huko mbele. Huko mbele nikaa unaenda along hiyo reli hapo kando unaenda unakula. By the time na sasa unaenda kula nini? Mchele na maharagwe ama mchele bado na madengo. Si ati unapatana na protein hata.
Kwani na assume maharagwe si protein?
Bro, plant protein hazinanga profile za amino acids zote full. Animal protein ndio zinakuwa na profile zote.
Yeah.
Yeah, full profile. Alafu sasa shida ya maharagwe, like ukikula maharagwe ya 100 grams, almost 49 grams inakuwa ni carbs. Kumbuka bado unaongeza rice.
Oh, yeah.
Well, muscle inahitaji carbs ndio ikuwe na hiyo fullness, but before your fullness iingie kwa muscle, you have to have the protein inside there imebuild muscle ndio carbs ilete maji. Si carbs, carbs inaitwa carbohydrate.
Yeah.
Si iko na jina hydrate hapo mwisho.
Yes.
So it hydrates the muscle. That's what carbs huwa zinafanya.
Oh.
Yeah. Sasa tulikula a lot of carbs tukianza bodybuilding journey yetu. Na hatukuwa na knowledge ya nutrition. But for some reason bado tulikuwa na build muscle. So it beats me hadi wa leo, mbona tulikuwa tuna build muscle? Maybe ni nutty gains ama newbie gains. Ama ni ile tu bidii ama sijui. Juu hatukuwa na recovery strategy fiti. Training haikuwa kama vile saa hii iko specialized. Saa hii napiga high intensity training. Yeah, saa hii na train kijeshi bro. Saa hii niko na structures, niko na kila kitu. Hiyo time ulikuwa unaingia tu gym, mpige bench press, mpige flat, mpige decline, mpige dumbbell flies, mtoke mwende.
Sasa ni kupimana nguvu, hata sikutrain.
Yeah.
Naingia na maboys huko mtaa kuona by the end of the day nani atainua heaviest ndio tumuogope. Sasa siku hizi hata ego lifting. Hiyo hata niliweka chini. Unaenda kubishana na weights kwani wewe ni nani? Siku hizi naendanga nafanya structure ya workout yangu fiti, nainua kenye naweza control. Kama siwezi control sifanyi.
Yeah.
So kole tukianza zoezi ilikuwa tu ni hakuna structure, hakuna anything. As in sisi ni magym, hata magym bro, maze gym bro hata anajaribu sana. Gym bro huwa anajaribu sana. Gym bro ni kama ubeshte yangu tumekaa na yeye no.
Yeah.
Yeye anajaribu sana. Gym bro siku hizi wako sawa. Hiyo zoezi bro. Unaenda unapata mzee hakuna bicep, hakuna nini. Yaani zilikuwa tu. Ile time nilipata structure fit ya zoezi ni ile time nilihama hostel. Nikaenda Umoja. Sasa hapo nilienda nikapatana na mabodi wakaanza kuniambia unafaa kuwa na siku ya leg day, unafaa kuwa na siku ya kifua, unafaa kuwa na siku ya mkono, unafaa kuwa na siku ya nini, kila kitu. So nikaanza kupata structures hapo hapo hivi. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Dan pale Umoina. Ilikuwa Stenas Estate. Kando ya Naivas, hapo kando ya Naivas nakumbuka hiyo building. Hapo Nasra nilikuwa naenda saa Jaina kwa tunapiga zoezi na jamaa anaitwa Dan huko hivi. Na Dan aliwahi compete hizo ma Mr Kenya na manini. So at least alikuwa anajua tu structures za kutrain na nini na nini. So hapo nilianza kupata line and funny enough, hapo nilianza kupata ile growth yenye ukitembea tao hivi msana huyo ni mzito. Hiyo mkono iko sawa. Biceps zangu zilikuja kuharibika after nilivunjika mkono.
Oh, yeah.
Unfortunately, I had a very big arm before nivunjike mkono. Na nilivunjika mkono nilikaa kama a whole year or more bila kutrain mikono juu sasa singeweza ku yeah, nilikuwa nachapa kama imeinama pande moja tena.
Oh, yeah.
Ukishavunjika mkono huwa irudi 100%. Kama hii inaweza fanya hivi na hii ingine siwezi, nina struggle. Nafanya hivi. Haiwezi rudi 100%.
Oh,
And that's why pia boxing niliquit. Because I have two plates. Niko na plate moja hapa na niko na plate ingine hapa nyuma. Bado ziko hapo tu.
Oh. Damn. So nini na sasa si bado muchekigi ukiinua?
Now it was that time sasa with time nimeweza ku nini pata hiyo. Unajua kitu zi hufanya ukiwekewa plate kwa mkono hivi. But sasa wanakuwekeanga plate inakuwa ni ufundi tu wanafanyanga. Acha nitakutumia photo ya hiyo scan ya nini x-ray. Utaweka tu hapo B-roll. Sasa ni ufundi wanafanyanga. Niko na plate na iko na screwdriver tatu hii side, screwdriver tatu hii side, fracture ilikuwa hapa. So with time mfupa umea juu hiyo plate inaifunika.
Yes. Yeah.
So saa hii nikiweza enda saa hii niamue ni plate natoa. Kwanza naenda napigwa grinding.
Uta
Watoe hiyo mfupa iko juu ya plate, wa unscrew plate.
Yeah.
Unaona? Waitoe. So ni kumaanisha bone yenye nimeform hapo wana weaken. That's the reason why siitoi. And furthermore nikiitoa hiyo ni kumaanisha nimetolewa tena, biceps zangu sasa zitazidi kukonda zaidi bro. Hiyo ni kumaanisha nimerushwa tena nje, sitapiga bicep mwaka ingine mzima. So that's why unauliza Anto utatoa hii plate, naambia hapana.
Yeah.
Sitoi kwa sababu mazee nikipiga hesabu ya venye loss nilifanyanga za gains time niliekewa, sitaki kupitia hiyo tena. Because saa hii nikikonda man bana hata nitalala njaa hii Nairobi bana. Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause utashindwa ni new train.
Busy kwa aje? Mimi niko hapa hivi nawaambia I'm in the business of selling your dream bodies through science and expert training. Sasa hii umekonda bro. Sasa hebu imagine umeenda kutafuta msee atakufanya uunge kwa gym. Upate trainer amekonda na trainer mwenye anatoshana na mimi. Utaendea nani?
Yeah, okay. Kuna hiyo.
Body ndio inasema.
'Cause hata nakumbuka kuna ile time vile umesema hivyo umeniremind, kuna time kulikuwa na beef fulani fani sana. Ilikuwa ni katika, I think ni kati ya Jalango na nani na Andrew Kibe, alafu akaenjoy Kibe ati Kibe alikuwa gym instructor. Nikaangalia lambistic niko z jo, hii ni gym.
Alikuwa instruct gym gani?
Yeah, hii ni gym gani? 'Cause unataka ukiingia pale uone msana kuinstruct.
Yeah. Bro, by the way, hata nikuambie kitu moja na hii fitness industry. Unaona vile saa hii tunakuanga huko online tukisell vitu na tuna post picha zetu na nini. Client aku approach kwa sababu amekuona wewe. Akuuliza wewe una train, una charge how much na nini. Mimi napeananga rate card yangu. Mimi sichukuangi anything below 50,000 a month. Hiyo that's guaranteed.
Yeah.
Alafu ujaribu hadi kumsukuma kwa trainer mwingine. Ama umwambie mazee sina slot saa hii unaweza trainiwa na msee mwingine. Msee hata kama alikuwa anataka kuingia gym, huwa anakuita hapo. Watu wanakujanga, wameona mwili yako, wanataka kukua kama wewe. Na wanajua wewe ndio umetrain, umefanya kenye umefanya ukakuwa kama wewe. Ukakuwa wewe sasa unaweza waonyesha pia hao wakuwe kama hao. So msee akikujanga hivi, the first thing nafanyanga, hata kama saa hii nimeretire, no longer train people personal training. Anakujanga na mtrain siku za kwanza kadhaa before ni mhand over kwa trainer mwingine. So na mhand nafanya a very smooth landing. Kwanza afike gym, nisimuue morale, asiquit.
Yes.
Najitolea, naambia trainer, I have my specific trainers wenye nakuanga najua wenye wana train wasee fiti. Ambia sasa huyu msee kitu nitafanya, nitawapigisha session kama mbili pamoja ndio muinteract mjuane. And then as we interact nitamwambia wewe ni student wangu.
but you still compete professionally kama mimi. So itakuwa ni smooth landing. And then siku moja unaambia mteja, "By this siko available, and utrainiwe na huyu jamaa." Si ata feel training ni ile ile. So hiyo ni very easy ku hand over a client like that.
Yes.
Instead atuambie msee, "Ah, saa hii siku hizi siwezi train msee, acha nikurefer kwa jamaa fulani." Hapana, sifanyangi hivyo. Heri ukuje gym, uone ni mimi landing, ni kureceive, ni kutrain, then ni ku hand over smoothly. Hata utajua, by the way, nikiku hand over, ah, utajua.
Okay.
So that's how we do it. So trainers, naambia trainers huko nje, we kaa we ni trainer na umekonda, man, ongeza bidii bana. Kaa we ni trainer na uko na kitambi, unafanya nini kwa industry, bro? Ukiweza pata trainer ako na kitambi, unaweza shughulika hata naye kweli?
Ah, zi.
Amevaa shati imeandikwa coach hapa hivi na ako na kitambi.
Mm.
Sasa hiyo wewe uko na kitambi pia unataka kutoa kitambi. Yeye ameshindwa kutoa yake, unaona?
Si
Yeye ameshindwa kutoa yake, yako atatoa aje?
anajitetea zile za mganga hajigangi.
Bro, hata heri mimi wa steroids nijitetea ile ya mganga ajigange yenyewe, juu yangu ni madawa. Bro, kitambi na wewe ni trainer. Kitambi ati umenona na wewe ni trainer, hauna mwili yenye unaweza sell. Wewe ni trainer na umekonda. How can you advise someone to build muscle yet umekonda? How?
Mm.
Ati wasa wanakujia wa maskini niggas wanataka kugain muscle.
Yeah.
Wanakuangalia hivi, wewe ni coach. Wanajiangalia hivi, wanakuangalia, wanaona mnafanana, wanakufa moyo haraka sana. So trainers are getting order anyway.
Anaona hii hakuna haja.
Eh?
Anacheki hakuna haja nini?
Hakuna haja, hakuna haja. Hata naona hapa sasa nimekuja kufanya nini? Sasa nakuja place kwa gym nikifikiria nita gain muscle, then napata wasee kaa mimi ndio bado ni matrainer huko. Huyu jamaa apenduka hivi arudi anaenda home.
Alafu ukiwa tuk mlikuwa wale wasa kuanzisha vita, 'cause mimi nakumbukaga nishapatianaga story ya nikiwa UON, tulikuwa na best yetu mmoja alikuwa anapenda sana kwenda gym.
Oh, kulikuwa na magoons, nakumbuka.
But sasa akienda gym nikaa alikuwa anataka kutest muscles na wase. So kuna siku moja juu tuko tunatembea na yeye pale karibu na ilikuwa ni ile place kunaitwa nini, Box. Sijui kama ushaendaga UON, kuna place inaitwa Box.
Bado.
Box ni place ya madem.
Student center. Oh, okay.
So tukitembea hivyo jua shagonga wase fulani tuf. Jile shagonga nao kuziko na muscle. Tulisikia tu omera erekidi. Erekidi ni mawe iko wapi?
Mm.
Si buda tulitoka mbio ingine jo. Kwa sala sasa anataka kujua juu ya muscles zake. So kulikuwa na hiyo tulikuwa tunajuaga like maboy wanaenda gym wanapenda sana kuanzisha vita. Nyinyi mlikuwaga hivyo ama nyinyi mlikuwa disciplined?
Naweza kuambia, unaona Kenya Poly, for the longest time nilikuwa huko hivi, kulikuwa na wasee wanaitwa magoons. Magoons nao unawajuanga kama kawaida, hata magoons wenye wanakuanga hired na politicians.
Yeah.
Ni wasee tu wa kwenda kubully wale wasee wenye wana fight for a just cause.
Yes.
Unaona? Na nakumbuka every time kulikuanga na tuseme wasee wa engineering wana strike juu ya maybe registrations, ama maybe juu wasee wa sports wana strike juu ya sports vile inakuwa run. Au goons, kuna venye administration ilikuwa inawak na au goons kuja kudisrupt wanafunzi, kuwatandika, kuwafukuza. Na I remember there was a time, sasa ile time yenye sisi ndio tuko fourth year, fifth year, sasa sisi ndio wale wabigi kabisa shule. There was a time tulikuwa requested tukue goons. But mi nikakataa hiyo story, nikamwambia mimi hiyo sio kitu yenye inafanyanga niende gym. Juu mnaambiwanga kujeni kuna meeting fulani hapa hivi. Na kuna do, mnaambiwa kuna do, alafu studio wapewangu pesa mingi. Unapata studio anapewa 2,000.
Yeah.
Sasa unapewa 2,000 uende kubishana na wasee kama 500 sasa hiyo wana strike. Na wasee 500 wakiweza waamulia, okay, hatuendi leo mahali.
Mm.
Bro, si mtauliwa?
Yeah.
Na ni mastudio wasee wako roughed up vibaya na wote wako high on testosterone. So nakumbuka magoons walikuwa wengi sana. Nikiwa first year kulikuwa na magoons, second year kulikuwa na magoons. Na walikuwa wanakuja tu hii design ya hawa wasee wa gava tu siku hizi. Wanakuja na maviboko hivi. Walikuwa wanyorosha wasee. Mmegather at student center, mnataka kuzusha kitu fulani. Nakuja mtandiko, mnaenda home.
Yeah.
So hiyo story ilikuwa, siwezi kataa. Story ya vita nao siwezi kataa. Vita kuna zile tu vita yenye sasa mimi mwenyewe nilikuwa involved in. Na huto tulikuwa tu kupande ya ma raha zetu tu. Ile time sasa tumeanza kuchapa job ya academic writing tukiwa kole, kapesa kamekubali. Design mnaweza enda uita maboys twende out. Unaona unachafua meza. So mimi nilikuwa najulikana mimi nachafua meza kwa sababu sasa ukiwa kole na unapata kamshahara katuseme ngirichwani pa every 2 weeks.
Yes.
Na wewe ni student, alafu hiyo pesa hakuna mahali unapeleka na uko hostel. Ulishalipa hostel, ushalipa school fees, ushafanya kila kitu. So nakumbuka in some instances lazima nilikuwa na tuvita kadhaa kadhaa hivi, na ilikuwa West, kwa hizo tu club ta West. Sikuwa kosa tuvita hivi kama kamoja ama kawili hivi. Juu hizo vita hazikosangi, mkienda tu club hivi mtabishana tu na watu tu. Walevi wanakuanga tu hivyo anyway. Mtu akikunywa pombe anapoteza nitango aje inhibition.
Yes.
Unaona? Mimi naambianga msee, unaona mlevi? Mlevi Kuna vitu mlevi anafanyanga on a normal day akiwa sober haizi fanya. So mimi wasimake hata naambianga wale maboy chapa job za ubouncer. Juu hapa Kenya ni mara ngapi umesikia bouncer wameua wase? Si mara moja, mara mbili, mara mingi sana. Hata warusha wase sijui kutoka rooftop sijui nini. Mlevi msionange haja ya kubishana na yeye. Mlevi akikuwa aggressive, huyu ni msee amekunywa pombe, so amepoteza hiyo inhibition. So ako fight mode. Na ana fight akiwa hana hiyo control ya hiyo nini yake. Ametefefa huko, amelewa, amefanya nini, unaweza mgonga kichwa msee uue, na hizo ndio vitu zi happen. So kitu mimi huambia maboy wenye nasikianga wanaenda hizi majob za kuna mabeshte wangu hata wengine tunakuanga nao huko hood gym kama wawili ama watatu. Mbianga mazee walevi, I hope mna handling with care, man. Hani msee ametoka home, amekuja ku have fun yake, arudi home. Hata akizua kavurugu hivi, usimmishandle. Usimbebanishe sijui uende umtupanishe huko hivi. Huyu msee anaweza hana control hata ya shingo yake bana. Akienda agongo hapa kisogo kidogo hivyo ni hivyo, amepoteza memory hivyo.
Yeah.
Bana, so tu vita tulikuwa na siwezi kataa vita lazima bana, kidogo kidogo hii kama mwanaume.
Juu kama te.
Lazima upimane nguvu pia na watu, ujue where you stand hapo kwa rankings mzee. Usikue uko down sana pia.
Yeah. 'Cause vile umebonga juu ya mabouncer imeniremind ile sulicheki ile story ya last, ilikuwa last year ya Joe Mfalme.
Yeah.
Si ilikuwa the same thing ile ule msee anaitwa Balo.
Yeah, kina Balo. Yeah.
Kunasemekana sasa alikuwa anaitwa bouncer. 'Cause imekuwa so kuna wanaita Balo.
Nani alikuwa bounce hapo?
Balo sio ni DJ Hype Balo. Ni DJ pia.
Si ni hype, ni hype wa DJ, ni hype.
Ni hype wake, eh.
Yeah. But sasa yeye ndio mbigi katikati yao, so yeye ndiye alienda up kama bouncer. Unajua tukiwa kwa noma hapa, si wewe ndio utakuwa ni bouncer. Na sasa wewe si bouncer.
Bro, hivyo
So unajuaga hizo?
ndio kuna kuanga by the way.
Yeah. So alienda up hapo, akaenda up na ni murder charge, eh? Bado anafightiwa murder charge mpaka saa hizi.
Nakumbuka
Acheki. So hizo kuhandle walevi.
hiyo story ya kina DJ Joe Mfalme, hao wanafaa come out clean nini ili happen. Niko sure wase hawakuwa so drunk design yenye hawakujua nini ili happen. Wanafaa tu wa come out clean ndio mse aache. Mimi naona ni kama mse ana fight battles zenye hazifai kuwa zake.
Oh, nani, oh, Balo ama mgani?
Huyo. Kuna kitu tu ili happen hapo hivi yenye huwa haiada.
Yeah, 'cause, oh,
Juu inasemekananga huyu si ilikuwa ni sijui Karao DCI, ilikuwa ni nini? Ndio alikufa.
yeah.
Alikuwa hata before akuje hapo, alikuwa nikaa hakuwa fiti health wise, nikaa alikuwa ametoka hospitali before.
Con DCI.
Mimi inakuwa story kaa hiyo haiada.
Yeah, ilikuwa ni story ya nini? But yeah.
But anyway, hiyo ni mambo yao.
So ukiwa kampo, so ni 2014 to 2016 inasemekana ulikuwa unafanya with a natural body, then 2016 ndio ukaanza kutumia supplements.
Supplements. So unaona tukiwa kole nika na it's unfortunate that hadi saa hii kuna wase huanza kusema ati ukikula creatine ati hauko natural. How? Hizo ni supplements bro. Ati ukikula amino tablets ati hauko natural, whey protein hauko natural. I want to tell everyone mwenye anasikiza, steroids na supplements ni vitu mbili tofauti sana.
Yeah.
Steroids are hormones. Na steroids zinapeananga instructions kabisa kwa mwili yako. With steroids you never miss. With supplements you can kula na hata isikusaidie with anything. Hizo ni vitu mbili tofauti. Creatine, whey protein, amino acids, BCAAs, pre-workouts, hizo vitu zote ni supplements. They're just food supplements. They supplement what you have in your diet. Hizo ukikula you still remain as natural as you were. Lakini sasa ukianza kukula hormones, hapo sasa ndio unapoteza na tikadi yako. So mimi nikiwa kole nilianza kukula uto tu creatine tablets to USN here and there. Kidogo kidogo tu amino. Kidogo kidogo, unajua sasa umepata nilianza academic writing kitu 2015 December. Hapo ndio nilibuy my account. So nikiingia third year. So by the time nilikuwa nafika katikati ya third year nilikuwa na pesa bro. Yeah. Bro, nilikuwa kole hivi, nilikwambia nilikuwa tunapata majob, tulikuwa tunachapa na work na Uvocop na Shark. Uvocop ikukanja ngirikaa ambao every 2 weeks, Shark ikukanja ngirikaa chwani. Ulipe writers, kwa hiyo 80K wewe ubaki na kitu kama ilikuwanga approximately half of that money. Hiyo ujue ni pesa unaunda every 2 weeks. So by the time nilikuwa nafika third year hapo katikati, ama third year second semester hivi, ilikuwa natuka some kanitango ka some ka fuck you money. Ile ukiwa studio sasa.
Yeah, ukiwa student, yeah.
Kale ka pesa unaweza kuwa na influence mahali. Kama unataka kuwa student leader mahali unaweza vie for it na uweze kufanyia watu ile yenye watu wanapenda kufanya. Na hiyo time saa nilikuwa saa ndio nimeanza, okay, kuna supplements pia. Sasa hiyo diet imekuwa fiti, mayai, mambo ya kula dengu tumeacha hapo kwa hostel, so tulikuwa tunaenda South B. Tunatembea tu usiku. Tunaenda tunakula saa nyama huko vizuri, tunarudi hivi. Na hata ile time yenye unaenda na boy wako maybe pocket money yake imeisha, unaenda tunambaia nyama, hiyo time ujali. Hiyo food huko unauziwa 50 bob. Hiyo hata unaweza baia wasee food semester mzima.
Yeah.
So tukirudi hivi tunabai maziwa, tunabai mayai, matray za mayai nini nini. Tulikuwa mabro majimbro huko tunajaliana. Tulikuwa wasee kawa watano.
Kulikuwa na Roja hadi wa leo si uchapa zoezi pamoja. Hata nilimtrain juzi huko The Hub Karen.
Yes.
Tulikuwa na Patrick Likobele, kulikuwa na Georges Watumuti. Kumbuka se. Na sasa mimi, kulikuwa na msee mwingine watano na msahau. Godi, but Godi ali fall off. After some point aliacha kuchapa zoezi.
So amenona saizi.
Kulikuwa na kamzee kanaitwa Kajoji after Godi ali drop off. Godi sijui ako wapi. Huyu mzee alianza kula jaba na ni kama tu vile tulimaliza kole hivi, ilifika mwaka fulani akadifaa na hakuwahi rudi. But kulikuwa jamaa kanaitwa Kajoji kafupi hivi, kajamaa kalinifunzanga kupika juu saa after nilihama hostel, nilienda kwangu sasa nashanga sijui kupika mzee. Mimi ni yule mzee nikiwa home nilikuwa kijana wa mzee. So hutawahi nipata jikoni. But welding, ujenzi, mjei, shamba, kulima, kufanya nini, kurun farm, hiyo kazi yote ni mimi nilikuwa nafanya. Kwa mjei jikoni ungewahi nipata. So mama yangu alikuwa ashinda akiniuliza ukienda hostel utakuwa unakula aje? Ambia huko sinaona food inapikwa tu. So nimeingia first year nimesurvive vizuri nanunua tu food. Second year hivyo hivyo. Third year hivyo hivyo. So ikafika time nimehama hostel na sijui vile napika. So nilitanga kajoji juu kalikuwa kamesomea somea kupika ka chef, kalikuwa kanafanya course ya upishi hapo shule. Kakuja kakanipea sasa ile rule of the thumb. Anto hivi ndio unaundanga curry. Alafu kama ulikuwa umechemsha nyama yako unairusha tu ndani itakuwa sawa. So kajoji ende alinifunzanga kupika. Sikuwa najua kupika hata nikitoka hostel. From there actually mi hupika food fiti sana. I think mi nikishaanza kufanya kitu I just become good at it. I think nika gift tu mzee akwanga nako. Sasa watano kila mtu alienda njia zake. The only guy mwenye anaweza track bado huwa anachapa zoezi ni Roger.
Yeah.
Maybe Pato huyo Likobele pia kuna time alikuwa ni time nilikuwa naishi Kinoo, kuna time alikuja gym yangu na akaanza kutrain hapo. So I think pia bado anapiga zoezi lakini si serious kama sisi. Lakini ile professionally ni mimi. Hata Roger bado yeye ni gym bro. Yeah.
Oh, okay.
So hiyo ilikuwa the A team. Ilikuwa fiti.
So hii term gym bro kwa msa understand inamaanisha nini?
Na Gym bro mi napiganga wasee banta nawaambia gym bro ni msee mwenye anaenda gym. Ameamua anataka kumea muscle. Ni kama tuseme na anajua gym zoezi vile huwa inachapwa, anajua tu the basics za zoezi ni kuinua kutoka hapa hadi hapa, lakini hana methodology. Unajua when we are doing this professionally tunakuanga na methodology hadi ya training. Kuna msee utasikia anakwambia na train for strength. There is a way yeye ana train. Kuna venye ana lift vitu, there's rest between sets, the number of sets, the number of reps.
Yes.
Inakuanga iko na structure. Alafu mimi kama bodybuilder pia yangu ni tofauti. Mimi nafanya high intensity training. High intensity training inakuanga ni 45 minutes of brutal pain.
Oh, okay.
Yeah. Mimi naambianga wasee, hata leo nimetoa video asubuhi nikaambia wasee wanasikianga tunawaambia go hard in the gym. Wasee wanashangaa ku go hard ni kufanya nini? Oh, go hard. Go hard mazee, kitu umezoea nikwambia go hard, labda unashangaa huyu msee mbona ananiambia ni mbao bana. Lakini
Yeah.
ku go hard in the gym ni ku go like past. Umefika failure, umeanza kama ni leg extension unachapa unasikia mguu imekuwa pilipili, lakini hiyo pain haikufanyi uache. So majimbro akifika hapo kwa pain au uacha.
Oh, okay.
Sasa lakini msee kama mimi nafanya high intensity training, siwachangi. Naendelea, naenda paka penye nitajaribu kuinua weight, nijaribu kuinua weight, nione imekataa kwenda. Hapo sasa ndio trainer mwenye ananipace, ata step in aniongezee reps kama mbili zenye anani assist.
Yeah.
Alafu sasa za mwisho niambie sasa ni kama ni leg extension unainua mguu na hold hapo juu, anaisukuma chini na nguvu yake yote, ana force reps kama tatu. So sisi tunaendanga to failure. To failure paka penye muscle imeshindwa kuinua na tuna force reps. Tuko na structure. So you do one set like that. Maybe kama ni a squat, kama hack squat, that's more than enough. So gym bro ni msee anaingianga hana structure. Anaenda kama amechagua push pull legs. Unaona? So utapatanga ako na mguu fiti, mgongo fiti, kifua fiti, lakini tu mkono tumekonda. Juu hananga siku ya arm day. Alafu unapata maybe anaamini okay, mimi nafaa nikuwe na nguvu. Gym bro unapata ni msee mwenye ana train, anataka kupata strength, anataka kupiga deadlift ya kilo 300 kama mimi. Kwa piga deadlift kilo 300 nikiwa gym, nilikuwa gym bro tu juzi pia, nilitransition juzi tu kujua mambo ya structures. Unataka ukuwe na mwili fiti, at the same time unataka wase wa strongman ama powerlifter wakienda kuinua vitu zao, wase wana training for strength, bado unataka kubishana na hizo numbers wanainua. Bro, like choose a side. So gym bro ni mwenye hachukuangi amechoose a side.
Oh, okay.
Gym bro ni msee mwenye akipiga squat kilo 100 leo, anataka next week apige kilo 110.
Okay.
Na hiyo easy happen. Hakubali growth yake ni progressive na growth yake ni dependent na vitu mob sana. So gym bro is all about kwenda gym.
Structure za huku nje za recovery, supplementation. Supplementation ako fiti juu ako na tudo, anaweza nunua supplements. Lakini recovery yake ni trash. Utapata anatokanga hapo hakuli meal after workout. Yani hatime meals zake, hapimi food yake. Yani gym bro ni msee mwenye hawak na structure.
Oh, okay.
Ako tu yeye anaingia ndanga tu gym, maybe ni lifestyle. Maybe ni msee amefika huko na kitambi, ameambiwa daktari usipoenda hospitali, ni usipoenda gym sasa hii kitambi yako itaanza kukuletea health hazard. So anaenda huko juu hana otherwise. Mwingine anakuanga ameshinda kwa mashini hivi, amechoka jioni, anataka ku throw some air off kidogo hivi, ku cool off. Anaenda gym. Gym bro yani anapatanga gains, si ati hapati gains. It's only that gym bro hananga pia goals. Na magym bro wengi by the way wafanyangi cutting. Sisi professionals ndio huwa tuna cut. Una cut for a competition.
Oh, yeah.
Very rough. Hakuna mtu anapenda. Hata si wenyewe tunaendanga juu sasa, okay, niko na competition. Kama hii mwaka nitakuwa compete Mr. East Africa.
Yes.
Nili compete last year, I did not do so well. So this year nataka kuona if I can do better. Of course the name of the game ni improvement, ndio? So hii mwaka bado, unaona sasa leo ni 28th March, ndio? Nafaa niende nifanye lab works zangu, niangalie damu vile inakaa, organs vile zinakaa. Nianze kuzilipua na madawa hapa tarehe 1 April. Lab.
Yeah.
So kuanza tarehe 1 April hadi Oktoba nalipua mwili yangu na madawa a good one. Because I'll be going to compete. So unaona mimi ni professional. Na kuanga na health phase. Health phase yangu ilianza mid December. Hapo niliacha madawa. Hadi saa hii niko health phase. Sasa hata nikienda niangalia organs zangu najua they are as good as new. But bro nikiziangalia pale Oktoba, ay, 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 ma values za liver, ma values za lipid profile zitakuwa ziko over the roof. So tunakuanga zina health phase off season on season.
Na, unajua hii kitu kuna mtu anaweza kuwa anasikiza alafu understand. Unajua
Bro ni complex.
siuendaga gym ndio to stay healthy. Alafu tunasikia msee wa gym anasema iko na health face, alafu like in quotes an unhealthy face.
Bas, tunakuanga hivyo. So kitu moja wase wanafaa wajue, bodybuilding as you know it as a profession, it's very unhealthy.
Ina make sense aje?
We are the unhealthiest and most unfit people wenye tunakuanga hapa hivi. Mimi ukiniambia saa hii risasi ipigwe hapa hivi bro, heri niingie chini ya gari badala nitoroke bana. Nitahema by the time nikifika huko hivi. Lakini kuna wale wase wanaingianga gym for health purposes. So hao ndio wanaendanga, unawapata wanafanya tu treadmill, wanafanya ka crossfit, wanafanya ka nini. Na hao ndio tunaitanga ma gym bros. Juu utapata gym bro, akona siku yadi ya crossfit, akona siku kufanya arm days, akona siku ya full body. Sisi professional bodybuilders we never have those.
Yeah.
Kama nafanya cardio, it's only when I'm burning fat. Unaona? But you tell me a bodybuilder to burn fat, my friend, nitapanda hiyo stage nikiwa 6%, 8% body fat percentage. Unaniangalia hivi niko peeled kabisa. Ambia gym bro akuwe peeled hivyo haezi.
But sasa iko healthy kuzi yenyu sasa inamaanisha unaweza collapse tu.
Hii yetu ni unhealthy bro. Unaona hata hizo fat levels zetu tunafikanga time ya game. Hizo ndio unasikianga time ya game ka 2 weeks before, unasikianga wase wanaambianga hata ase before aende compete, hata kudinyana wadinyanangi. Ni ukweli. We never do.
Kwa nini mdinyani?
Bro, me the last time, Bro, saa hiyo diet yako kwanza unakuanga umeitoa a lot of nutrients.
Kwa nini mdinyani? Unaweza?
Both micronutrients na macros pia unakuanga umeanza kuzikata hadi protein. Intake ya carbs inakuanga chini sana. Remember carbohydrates inakuanga feel good food. Wewe unafikiri mbona wasi kuna kulanga ma carbs huko hivi ma KFC wanaona wanakuwa fat? Because wana feel good wakikula hiyo food, kuna dopamine reuptake. Sisi hiyo time tunacut. Nilikuwa kula meals 4 zilikuwa kangoa sheka. By the time nilikuwa nafika game day, kuna time nilikuwa kula ngoa sheka 10 grams. Unajua ngoa sheka 10 grams ni nini? Ni kama kale kanyama kamedaisiwa hivi.
Sunaka.
Ako kwanza unakaekanga pale kwa kona ya sahani hivi. Kanakaa nikaa kanataka kupiga free kick. Ako unataka kula kamwisho uenjoy, unaona? So unakasukumanga kale kangwashe pale hivi. Kwa unang'ang'ana na ma chicken breast zimeboiliwa. Bro, unaweza kula chicken breast zimeboiliwa for 16 weeks.
'Cause hiyo ndio kitu waga, I think musemaga hapa, like reason hatuko fit wengi wetu ni juu healthy food is boring. Unajua vile tu umesema juu ya dopamine.
Bro, acha nikwambie, unaona time tunajuanga tunaenda competition hivi. Nakwanga nime grace myself for a very rough 16 weeks. Hapo ndo unakosananga na kila mtu. Kosana na boss wako, unakosana na dem unakosana na bibi yako, unakosana na side chick wako, unakosana na side chick wa side chick. Unaona hao wote na line hivyo. Unakosananga na kila mtu.
Yeah, koza waodinyi.
Zi, hasira bro. Kwanza hiyo hasira inaanzanga na kitu moja.
Unajua pia ni feel good food.
Food. Food imetolewa. Tunaanzanga na food. Unatoa a lot of food zenye ulikuwa unaenjoy kwa nini yako. Na food za zilikuwa healthy. Kama hadi avocado hatukulangi. And you know avocado you really need it.
Yeah.
It's a good healthy fat.
Mm.
So ni kumaanisha kwanza recovery yako hata ya zoezi iko chini, trash. Juu haukuli enough fats.
Mm.
Kwanza fats tunatoa by wiki ya 6 tunatoanga fats kabisa kwa diet.
Mm.
Hadi mayai ni egg white.
Mm.
So ni kumaanisha uko irritable kwa sababu uko na uchovu.
Oh, okay.
Haya, unaona usingizi? Wewe ina go to the pits mzee.
Kwa nini?
Nikilala tu hivi kidogo hivi usikie msee amenyamba hata usiku unaamka hivi. Hauwezi lala tena.
Mm. Na vile mawaifu nyamba mbaya. Mawaifu nyamba huku inji.
Alafu ujue hiyo time una prep game, gut yako saa juu ya kuzoea foods kaa tatu hivi. Bro, kama mimi naweza ambia sasa, na naambianga wase ukweli.
Mm.
Unaona hiyo time ya prep ya game unaharanga the whole like 10 weeks.
Mm.
Kuhara throughout bro.
Hii sana ma steroids zinafanya hare ama?
Bro, si hazi steroids.
Mm.
Bado hatujafika kwa steroids. Tuko tu hapo kwa diet pia tumeharibu diet.
Mm. Mm.
Diet umetoa, umebakisha chicken breast boiled, kanguwashe, egg white.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ndio vitu tatu unakula for 16 weeks.
So huwezi kula nyama hii time? Red?
Beef, hapana, beef unakufanyanga una gain fat. Si beef ni rahisi, ni ngumu sana kuitoa fat. But ukizoa chicken breast pale tao, goat hakuna.
Goat? Mm.
Chicken breast unaweza ichuna chuna uitoe out to fats before uiweke kwa oven, ui oven dry.
Mm.
Kwa zangu nilikuwa nazi oven dry tu. Wife ndiye alikuwa anihurumia na kaanga tu vitunguu anarusha hapo, namwangalia tu hivi na karibu nimuulize, nafikiri hizi vitunguu zako zinafanya hii food ikuwe ni better.
Mm.
Bana tunateseka.
Oh, okay.
Mimi nilikuwa nakaa na waru. Wife alikuwa anapika waru zake hivi na mtoi.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Ana make sure amepika tu waru tudogo tenye wakikula watamaliza. Juu nikijua ziko hapo usiku nitaamka niende kuzikula.
Mm.
Na coach wangu wale sasa shamwambia, make sure kwa hiyo nyumba hakuna kitu kenye huyu jamaa anafaa kukula yenye itaharibu hii process yetu.
Mm.
Bro, nikiingia huko hivi nilikuwa naenda kwa fridge natafuta food party. Narudi kwa kuka pale hivi naangalia ni zile ma chicken breast zangu zimechemshwa. Wife alikuwa aficha food.
Mm.
Heri afiche food kwa bedroom yenye anajua yao imebaki. Aeke tu kwa bakuli vizuri, aende nayo kwa bedroom hivyo. Bro, unaona time unapiga prep.
Mm.
As much as kuna watu husema ati hufai kupiga prep ukipiga shughuli yako una dinyana dinyana here and there. We do, tunafanyanga hiyo kazi.
Mm.
Utaifanya vizuri kwanza the first few weeks.
Mm.
But as compare inakaribia, inaonanga hata kufanya hiyo kazi ni ngumu. Bro, I can tell you like 2 weeks before competition hata kuoga, unaendanga unaoga, unaoga, unapanguza shingo hivi.
Mm.
Unasikia hiyo mkono imeisha, shoulder imeisha, hakuna carbs.
Oh. Mm.
Unasikia shoulder imechoka sasa ni kama vile unapiganga reps hivi kwa gym. Unataka upumzike sasa, ulikuwa unaoga hivi upumzike kidogo kwa bafu ndio uendelee kuoga.
Mm. Mm.
Kwa vile unaekanga kitambaa hivi unasugua mgongo hivi.
Mm.
Bro, ati kuosha ass crack. Unachoka kuosha ass crack mzee.
Mm.
Unatana mkono hivi, ukifanya hivi mara mbili hizo ni reps kaa tatu hivi. Ushachoka, unapumzika kwanza hivi ndio uendelee na kusugua nini? Mkuruku wa njenga. Bro, bodybuilding hii yenye tunafanyanga ni unhealthy. Tuna cutting fats even. Unaona hata salamu vile nimekuja vile wasee wanakusalimianga na fujo hivi.
Mm.
Msana nanga nakusalamia hivi unamahatisha hivi unamwambia bro, hiyo salamu inaniumiza.
Mm.
Ume lose fat hadi hapa. Na hii fat kurudisha fat ya hapa na hii sole ya mguu hakuna kitu take long kama hii.
Mm. Mm.
So kama ume lose fat, kai time una prep game, you make sure kiatu unavaa sole yake ni ngumu.
Mm.
Juu nikitembea nikanyage kama mawe, au kachungu kanaingia hadi huku ndani.
Oh.
Na I can tell you one thing for sure, kama kuna mahali kuna kuanga na signal mingi zinatumwa na mwili yako, inakuanga of course ni kutoka kwa roho na mguu.
Ni miguu.
Juu mguu hata ukitembea surface imeinama hivi, tayari unakuanga ushajua muscles unafaa employ ndio zikustabilize hapo.
Mm. Mm.
So there's a lot of information inatokanga huko chini. So imagine kama wewe kamekudunga hivi.
Oh, okay.
Salamu huwezi goteana hivi.
So hii kitu yenyu.
So nikaingia kwa tukosana na wewe hiyo time.
Bro, acha nikwambie, tukiprep game tunakosananga na kila mtu.
Mm.
Kila mtu hata editor akikuja kushoot content hivi, wanani approaching na caution.
Mm.
Juu unaweza snap tu anytime tu.
Mm.
Lakini pia unakuwa na kale kakate si juu. Unajua saa hiyo mazee, lazima msukume kazi pia.
Mm.
So hiyo time kama ushai notice, naweza enda uende social media page yangu. Between July na September, content yangu deep kidogo.
Mm. Mm.
You sina energy. And the only thing ilikuwa inanisave na content yangu ni ati nilikuwa na market hiyo show ya East Africa.
Mm.
Juu wasa walikuwa wametaskiwa na hiyo job ni Nico na Paul.
Yes.
Paul ni digital creator yangu.
Mm.
Nico naye ni social media, ni plug wa social fitness tu hivyo tu, ni he's a social media guru.
Mm.
Na the only person wenye wana prefer kuwork na yeye kama talent wao ni mimi. Unaona?
Yeah.
Mm.
Hiyo ndio kitu ilikuwa inanisave nisikose content. And then ilifika time Paul akaniongelesha akaniambia, Anto, unajua uko down saa hii, lakini naomba tu nikuwe na kuscriptia kila kitu, nakuja tu kwako na kurecord, naenda na hizo video na drop. Juu lazima brand iendelee kutoa content. Kuprep for a bodybuilding show is hectic.
Mm.
I can tell you one thing for sure. Unaona ukianza prep ya bodybuilding show na after, kuna two habits msee ucreate zenye uwezangi kumaliza. For instance, nikiprep bodybuilding show, you even can't ulalangi na wife wako kwa the same bedroom.
Mm. Kwani?
Tuingie saa kwa madawa. Una abuse, acha nizitaje. Nasema hapa ni iko nini, si ndio?
Iko nini?
Yeah.
Kuna levothyroxine. Hiyo dawa inaitangwa Euthyrox.
Mm.
Wale wanakuwa na hyperthyroidism wanapewanga hiyo dawa ndio wa boost nini?
Mm.
Thyroid hormone yao.
Mm.
Now remember, thyroid hormone kazi yake inakuanga kuboost metabolism.
Mm.
Sasa hiyo thyroid hormone yako ikiwa kama uko na hyperthyroidism, kama bro yangu anakuwa na hiyo shida.
Mm.
So bro yangu anakuanga mskini, anashindwa kugain muscle, na akikula meds za kupunguza hiyo hyperthyroidism irudi chini hivi, anaanza kunona. So anakuanga na a very hard time kubalance between the two.
Mm.
So hiyo dawa ya hypothyroidism tunaiabuse tuna boost metabolism yetu, inakuwa over the roof. So una sweat sana, uko na joto mzee.
Mm.
Unaona hiyo time tuna prep game, ujifunikangi, especially kama una abuse hizo drugs.
Mm.
Bed yako inakuanga tu ni kama wa coast, bed sheet tu na unalala hivyo. Na bed sheet unatumia mzee, hata itabidingi sasa zingine utumie zile mablanketi za kitambo ama kitu kithick tu hivi kama bed sheet, juu una sweat pia.
Mm.
Unaamkanga asubuhi penye ulikuwa umelala hivi kuna kaa ni kama kumemwagwa maji.
Mm.
Hiyo kusweat
Wet spot na hakuna dem.
Mm.
bana mzee, ni kama kuna dem amesquit hapo hivi na ni wewe umesweat.
Eh.
Alafu ongeza trenbolone, the devil of all drugs zenye huwa tuna abuse.
Mm.
You know, trenbolone.
Inaitwa? Mm.
Hiyo inakuanga na hasira. Hiyo sasa ndio hasira. Unaona hapo kwa hasira hapo sasa penye
Mm.
Mm.
alikuwa ananiambia mambo ya kusumbuana na wife. Hapo sasa ndio ile time nilikuwa naanza kuabuse hiyo dawa.
Mm.
Sikuwa na psychology ya kuihandle.
Mm.
Sasa nilikuwa nasumbua tu. Unaweza dose tu hivi asubuhi, uamke tu asubuhi hivi.
Mm.
Mwambie wife wako, by the way unaniudhi. Wewe rudi kwa babako.
Mm.
Akuangalie hivi.
Mm.
Ati unasema nini? Awe rudi kwa babako.
Mm.
Anashangaa umemtoa wapi for no reason. No absolute reason, yani hakuna kitu amekufanyia. Wewe umeamka tu na mood zako ziko off.
Yes.
Hiyo dawa inatupeanga roller coaster of emotions.
Mm.
Ukiamka ukiwa kwa kadip hivi, my friend, watu unagongana nao hiyo siku hao watapenda.
Mm. Na sasa una controlaje sasa?
Bro, hiyo hakuna control. Acha nikwambie, unaona hiyo trenbolone nikikupatia leo mwafu, lazima kuna siku nitakuja kukutoa jela.
So we kama saizi mm.
Hiyo ni guarantee.
Mm. Mm. Na bado mnaitumia tu. Yenyewe jo kuwa bodybuilder jo ni calling 'cause yeah.
Tunatumia tu. Tunatumia kwa sababu sasa nimeamua okay, ndio life nimechoose, unaona?
Mm.
Wasi washindaga kwa mtandao wakikuuliza ati sasa mbona unakula hizo drugs, unajua side effects zake unazikula.
Mm.
Mbona ulianza? Lakini sasa hebu nikuulize mwaf.
Mm.
Unajua in this life, before you sign out, you only have one life and you have to make it count.
A calling. Mm. Mm.
You have to give it your best.
Mm. And enjoy it in the process, yes.
Unaona? Bro, before you sign out, make sure umeacha, wewe ni legend. Make sure hebu angalia ule jamaa alikuwa anaitwa Rich Piana.
Mm. Mm.
Mentor mzuri sana. Huyu jamaa ali sign out, alisimama tu hivi kwa bedroom, wife wake akaona akitetemeka hivi. Hata wife wake alikuwa amerecord. Hiyo time alikuwa dead, wife wake alikuwa amerecord hivi.
Mm.
Hiyo video inakuwa kwa mtandao but inakuwa imefichwa.
Mm.
Alikuwa anasema I don't feel so good. Ndio akakimbizwa hosi akaenda kudedi.
Mm.
Akituo jamaa ni legend man, kwa sababu ile information alikuwa anapeana hiyo time, ukichunguza sana is the same information you share.
Yeah. Na mm.
Unaona? So hii trenbolone, back to trenbolone sasa tunaongea.
Mm.
Now that we are talking about drugs.
Mm.
So unakula dawa zina boost metabolism, unakula, una abuse metformin.
Mm. Mm.
Metformin dawa za diabetes.
Yeah, usisahau hiyo mic jo. I hope hutajam, hujakunywa trail already. I hope.
Sasa to me, trend nitaanza kutumia kitu July kitu August.
Mm.
Naitumianga miezi mbili tu.
So wacha tuambie podcaster stay away hiyo time jo.
Ona, by the way wase wananisikiza, we are just sharing vitu za si
Yeah.
Yeah.
ufanya. Unaona?
Yeah.
Wase wanafaa wajue hizi drugs, stay away from them whatever the cost.
Mm. Mm.
That's my main message.
Mm.
So trenbolone umeanza kukula, hujui psychology.
Mm.
Hiyo dawa inakufanyanga una chizi kwanza, unaanza kuona vitu zako.
Mm.
One notorious thing trenbolone inakuanga known for, inaanza kuonyesha partner wako ana cheat.
Mm.
Sasa msee kama mimi naanza kufikiria nagongewa.
Mm.
Oh, okay.
Sasa kuharibu mambo inakujanga na evidence.
Mm.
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 Sasa hiyo ndio ile siku saa mke wako anafanyanga makosa, anaenda tao kutengenezwa makucha, nywele.
Anakaa long.
Anachelewa, anafika home saa 3 ya usiku. Bro, ai, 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 unatesekanga.
Mm.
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 Juu dawa inakuonyesha okay, huyu amekuwa hapa.
Mm.
Huyu amekuwa hapa. Hapo ni ile siku unaambianga wife, hebu acha leta hiyo simu yako. Unaingia Google, unaangalia Google Alibi, unaangalia mahali alikuwa. Unaangalia alikaa kwa restaurant hapo hivi 40 minutes.
Mm.
Muda hapo ulikuwa unafanya nini?
Mm.
Mm.
Awe rudi kwa babako wewe kwanza. Wewe unafanya umalaya hapa hivi.
Mm.
Unaona? Shida hiyo dawa ni ati inakujanga hadi na evidence. Na inangojeanga ile siku yenye, as in mimi mwambia wife, unaona naanza kula trend.
Tafadhali usitoke kwa ile routine unakuanga nayo, because as much as I have the psychology to handle the drug, bado itani affect. I might not ask you ama nikwambie urudi kwa babako ama nikwambie unafanya umalaya, because I know I married a good lady. But save me from that, hizo thoughts, because hiyo dawa inakuanga na thoughts zingine huwezi control. Muambia msee natokanga naishi pale Zambia Ngong. Nikiingia kwa gari hivi asubuhi na nikose mtu wa kuongelesha hivi, ay, nachokoranga akili, bro. Zile vita zinakuwa zikiendelea hapa. Sasa shida naziongeanga. So hata ukiweka hidden camera kwa gari yangu hivi, unaanga msee ako kwa monologue tu, fight na fight na point wa same, msee amekuja amehoot. Kwanza msee ana hoot kwa barabara, hakuna mtu uniudhi kaa huyo. Time niko on time. Na kuna time nashuka gari, shaishuka gari roundabout pale James Gichuru, ile Olenguruone Road na saa kwenda hivyo. Mama fulani alikuwa na hoot na kuna ile ka gridlock hivi. Nikaenda kwa kioo yake nikamgongea, nikamuuliza, "Sasa wewe unataka nipeperuke niruke hawa wasee ama sijui nifanye nini, niende wapi? Mbona unanihutia hivi? Si just be patient mazee, gridlock ifunguke twende. Ama upeperuke uruke gari yangu uende kwenye unaenda juu kuna haraka sana." Bro, unajipatanga ukishout sijui venye wasee obstruction masaa matatu sijui na nini. Unashtukana nanga huko na makanga mpaka unachoka, man. And you can't, the problem is you cannot control it.
Yeah, because that's the scary.
Naingia gym napata matrainers hapo hivi, kina Ongere, kina Jesse, kina Shelton hapo wanacheka cheka, naanza kushangaa. What is so good about life you are laughing hapa hivi? Mnacheka nini? Mnaniudhi tu. Tapita hapo hata sitaongelesha, niende nikachape zoezi yangu, nipige treadmill, niende home. Because mnaniudhi. Alafu fanya makosa ukuje uniulize game iko siku gani. Holy shit. Game iko 6 weeks out. Napiga hesabu niko na wiki zingine 6 za kuteseka. Na wewe uko hapa unanikumbusha bado niko na wiki 6. Hiyo inakuanga ni matusi straight up. Lakini sasa juu mimi nakuanga na courtesy, naamianga msendo angalia ile poster na usiwahi niulize hiyo swali tena.
How do you una administer drug? Ni capsules ama ni?
Now, For those viewing, first of all, I'm not a doctor. Whatever comes out of my mouth is not medical advice. Do not do what I say. Do not do this at home. So hizi dawa huwa tunajidunga. Kama jana ilikuwa leo, jana ilikuwa Wednesday, si ndio? Wednesday usiku niliweka testosterone hapa kwa mapaja hapa.
Okay.
Naona sasa natumia testosterone peke yake. It's a good hormone. I'm feeling good. I'm using a very high dosage. I'm having a hard time sleeping because every time I sleep, my dick inakaa hivi usiku mzima. So I'm having a very hard time because I'm having a lot of testosterone. Bro, ushaimba usiku mzima, unaamka asubuhi dick imechoka.
Hiyo najua.
So saa hii hiyo ndio kitu na experience. Alafu saa
Unaitumia kwa nini saizi? Unaitumia kwa nini saizi? Wacha tu try ku understand.
Unaona? Once you start using steroids, tunafanyanga kitu inaitangwa cycling, inaitwa cycling. So on cycling you are on and off, kama bike. Go on and off.
Oh, okay.
So time naenda competition, na hesabu 6 months before the competition, I have 3 months to bulk. So hizo 3 months inaanza April tarehe 1. Unaona? Zinaenda mpaka mwisho 15 weeks hadi mwisho wa June. July wiki ya kwanza hadi ile wiki ya competition, I have other 15 weeks za ku burn fat. So hiyo time yote nitakuwa juu ya drugs. So hapo niko on cycle. Lakini sasa hivi vile nimwambia health phase yangu, hapo tunakuanga off cycle. Now ukienda off cycle, if you do not continue taking these drugs, mwili yako itasikia the amount of androgens in the body zimeenda chini. Now mwili inaanza kushangaa, okay, huyu jamaa aliput on muscles, ndio? Na hii muscle ameweka saa hii, first of all hana endocrine system ya kuimaintain. Unajua hii muscle inakuanga stress kwa mwili kwa sababu ni kumaanisha new muscle cells, hiyo ni BMR inahitajika more. You need to burn more fuel. Your body needs to burn more fuel. Unaona? Hiyo ni kumaanisha stress kwa kila kitu, unangorota, stress kwa central nervous system yako, kwa sababu stress kwa roho yako. Angalia zile vitu hazigrow. The only thing I'm growing is muscle. Roho haigrow, lungs hazigrow, central nervous system haigrow, brain haigrow. So to these organs that do not grow, this new muscle inakuanga ni shida. So once you come off these drugs, mwili huwa inarudi back to homeostasis na shed hizo new muscle cells so that you can go back to where venye roho yako inaweza handle kitu fulani, kusupply damu and everything. So to avoid that, we go off cycle, but we go on a testosterone. We go on a run ya testosterone peke yake. And mimi, given that nawezanga kujiimportia hizi vitu from US wapi, so huwa na make sure sikosi testosterone kwa bedroom yangu. And I run a decent dosage. Kama juzi nilikuwa nimeenda up to 1.8 grams per week. Bro, that is a pro Pro wa Mr. Olympia dosage. Na hiyo dosage naipenda kwa sababu inanisaidianga ku maintain muscle zangu. So mwili bado ina feel. You see, tunafanyanga game of grams.
Yes.
Kama sasa hivi naenda ku bulk, najua nitaweka maybe 1 gram ya testosterone, maybe half a gram ya nandrolone, maybe 750 milligrams ya equipoise, na maybe kitu kama 150 mg ya Superdrol.
Na hiyo
So nitaadd hizo grams zote nione kama Tren.
hiyo tray ile ya kujamisha.
Hiyo kunijamisha nitaanza huko August huko. Siwezi anza mapema. Naogopa hiyo drug, si poa sana.
Oh.
Siipendi sana pia. So hizi drugs kama nimeona saa hii ni 2.5 grams. So time niko off season ndio niweze ku maintain hii muscle nili build on hii stack. Lazima nikaribie yako ka value, and if you're doing testosterone only, unaendanga unaisukuma up to karibu yako ka value. Ndio of course umaintain, but uta lose bado kiasi, lakini si sana. Si sana, si noticeable to the eye.
Yes.
Hata wewe mwenyewe huwezi notice, but mwili, if you continue running testosterone when you're not going for competition, basically inakuwa ku maintain your muscle. Wale wasa wanakuanga cycle on and off. Yangu inaitwa blasting and cruising.
Yes.
So kama sasa ina cruise na testosterone, and then kutoka April na blast hadi October, a good one. Unaona hapo nitakuwa unhealthy, I'll be the most irritable person. But for the first 3 months nitakuwa fiti tu bado juu nakula food. But ile kitu tufanya tu jam na tukosana na watu ni food kutolewa. Food ndio itakuwa mbaya.
Yeah, oh, okay.
Alafu sasa uko na drugs zinakwambia ugrow na uzipei chakula. Hapo sasa hasira huwa ina double sasa. Yeah.
Oh, okay. Okay.
Sasa unasikianga kuna roid rage, but for roid rage inakuanga ni selected products zinapatianga msee roid rage, na zinakuanga ni 3 ama 4. Ya kwanza inakuanga ni hiyo trenbolone. Ya pili ni dawa fulani inaitwa halotestin. Ya tatu ni dawa hii yenye tunatumianga ya kurestore fertility. Hiyo dawa natumia kutoka kitu April wiki ya pili, inaitwa Clomid. Juu sasa ina run HCG.
Yes.
HCG ni ya kurestore size ya testicles zirudi back to normal. Ya kuziamsha zirudi kazi.
Your big balls.
Okay.
No, no, no. Mimi naambianga wase have big balls but testicles they are tiny as hell.
I think wacha tuende step by step, eh?
Yeah.
Testosterone ndio waga ina cause pia loss of fertility. How does that work? 'Cause si umesema testosterone inafanya unaamka kome steady.
So hiyo video nilitoa juzi na nitatoa hata reel ya follow up. So this is how what happens. Kawaida umezoea kutoa testosterone kwa testicles zako. Sasa kama nyinyi wote hapa mnatoa kwa makenda, nyinyi hamtumii steroids, ndio?
Yes.
So in the presence of, unajua testosterone ukiproduce kwa testicles, there is a high concentration ya testosterone hapo kwa testicles. Na in the presence ya ile follicle stimulating hormone, hapo ndio unapatanga testicles zako zinaitangwa Sertoli cells. Zinapatanga instructions ziconvert ma satellite cells ziko hapo zikuwe sperms. So the problem is time tunaanza kutumia steroids, tunadunga kama vile nadunga saa hii, si ndio? Ndio mwili ipe instructions kwa balls zitoe testosterone. Huwa inasoma the amount of estrogen in the blood. Na to a normal guy kama wewe, estrogen yako inakaanga ikifluctuate hivi. Inashuka inapanda, juu pia inatumika ku maintain breath health, nini brain yako,
Yeah.
nini blood vessels zako, cardiovascular yako pia estrogen manage hiyo kitu. Unajua as much as inatumika inaisha. So ina deep. So that's where hypothalamus huwa inasoma the amount of estrogen in the blood. Ikiona iko chini, inapeana instructions by producing hormones. Kuna gonadotropin releasing hormone, GHRH, na GHRH inatoka kwa hypothalamus inaenda kwa pituitary gland. Pituitary gland sasa ikipata hiyo gonadotropin releasing hormone, GRH, ina produce luteinizing hormone na follicle stimulating hormone. So follicle stimulating hormone ikienda kwa testicles, in the presence of testosterone hapo kwa testicles, hapo ndio sperms huundwa. Luteinizing hormone hapo kwa Leydig cells, hapo ndio testosterone inaundwa. Ndio inakuja inafanya hizi shughuli zingine zote za muscle, nini kila kitu za man. So nimeanza kudunga steroids. Na administer steroids kama saa inakula testosterone, a lot of testosterone. So testosterone kumbuka ndio huwa inaconvertiwa to estrogen na dihydrotestosterone. Inakuanga reduced to dihydrotestosterone. Dihydrotestosterone inakupea ndevu, deep voice, broad shoulders, muscle, hard muscles, kila kitu. Estrogen nayo ndio hiyo sasa inasomwa ina aromatize. Hiyo inaitangwa ni kuaromatize, si kureduciwa.
Yes.
Unaona jikuna kipara, science imekuwa ngumu. Sasa
Eh.
hii estrogen ikienda chini level kwa damu ni kumaanisha mimi nadunga testosterone. So niko na testosterone mingi kwa damu. So mimi at no time will I have hapa reading kwa hypothalamus estrogen yangu imeenda chini. Juu kumbuka nadunga mara tatu kwa wiki. So every time niko na peak levels za blood za testosterone kwa blood, peak levels za estrogen. So hakuna siku yenye hypothalamus yangu itasoma ati damu yangu iko na estrogen kidogo. So hakuna time ina produce GRH, gonadotropin releasing hormone, ile yenye inapeana instructions FSH na LH zitolewe.
Yeah.
So ni kumaanisha as long as na inject testosterone hivi, Ile feedback inapeanango kwa hypothalamus, pituitary gland, testicles ndio ni produce testosterone, hai happen. So natural production of testosterone hivyo ndio inasimama.
Oh, okay.
Because I'm administering, so niko na a very high amount of estrogen kwa damu. So hypothalamus every time inasoma, ah, msee ako na estrogen ya kutosha. So haipeani hizo instructions tena ati produce testosterone. And that's how testicles was end up kushrink, kwa sababu umetumia testosterone miezi 3, instruction ya kuproduce testosterone haitolewi. So ni kazi imeboeka sasa, ziko kazi na nalala. But hazikuangi ndogo ati pase vile wase. Okay, mimi naitoanga nje pia, lazima tukombwembwe pia, lakini testicles asubuhi zinakuanga zimejaa kwa sack yako vizuri. Then mchana maybe times zimesikia joto, kuna muscle fulani inaitwa cremaster muscle. Hiyo ndio ile hoist testicles kwenda juu, kuzirudisha chini kulingana na ile temperature. So hiyo production of sperms inafaa ku happen under 38 degrees, 30, 34 hivi. So asubuhi unapatanga testicles zako ziko fiti, zimejaa kwa scrotum sac yako, ziko fiti, ziko hapa juu kabisa. They're probably bigger than your cock. Asubuhi. It's no problem. Cock asubuhi inaamkanga, after imeamka imesimama hivi, inaendanga inalala, inarudi kama.
We saw Jahon.
Sasa tortoise imerudisha kichwa ndani ya.
Yes.
Sio ndio ina nini hivyo.
Yeah.
But mchana as the day goes, ukipiga shower ya asubuhi uko sawa. But ukipiga shower jioni time unazisugua hivi unasikianga, hey, mzee anafaa kurun HCG, hizi vitu zimekuwa ndogo.
Oh.
So ka size kana vary throughout the day. Utafeel tu wewe mwenyewe, utafeel your difference. But hazikuangi ndogo ati pase. Yeah, even mi nilianza kunotice testicles zinakuwa ndogo in my like almost my second year of steroid use.
Oh, okay.
Sasa ni kitu inakuwa immediate. So that is how testicles zinakuwa ndogo. Basically zinatolewa out of commission, hazifanyi kazi kwa sababu estrogen ni mingi, testosterone ni mingi. So kama LH haitolewi, FSH haitolewi. Kumbuka hii testosterone unadunga kwa muscle. Kama kulikuwa keen, nilikwambia in the presence of testosterone kwa testicle. Unaona? FSH inapeananga instructions za sperms kuundwa. So kumbuka hii testosterone yenye niko nayo naidunga kwa muscle. So the amount of testosterone in my testicles pia imeenda chini.
Yeah.
So pia sperm production inaenda chini. So tukikula steroids at some point, tukikula steroids for long, especially zile mbaya mbaya, na ukuli zinc, msee, kuna time inafikanga hivi unapiga shughuli yako, unapiga shughuli yako. Afu unajua kuna ile time unakuwa umekaa mbaya hivi, yani unapiga hivi, unapiga njoti yako, unasikia umepiga kitu yenye labda ungechapisha kwa ukuta mpaka jirani asikie ni kama pa hivi. Lakini time nyingine inakuanga njoti inaacha kuwa thick, inakuwa very thin kwa sababu sperms zimepungua hapo. So hapo ndio unajua fertility haiko sawa.
Oh.
And that's why fertility drug, that's why I'm taking a fertility drug now.
Hence the fertility drug now.
So in as much as I'm taking testosterone too, kupunguza ile testosterone production yangu, na ndio nikuwe na testosterone mingi kwa mwili, because of course makende zangu haziwezi toa 1 gram ya testosterone. Nobody does that, especially in this time and age.
Yeah.
But wazee wengi huko nje, hata wenye wananiangalia saa hii, they are low on testosterone. Na kama hawaamini, waende Jalaram Medical Services, iko Parklands, waende wapimwe free testosterone waone. Hakuna kitu. Wazee siku hizi, waone vile wako na tits. They are very high on estrogen. Bro, unaona wazee, as long as unatembea uko na tits hivi.
Nilicheki nani majuzi.
Mwanaume, ukiona mwanaume huko nje anatembea ako na matiti, hiyo ni kumaanisha ako high on estrogen.
Acha tuangalie tu.
And ile signal yenye na ile signal
Unajua
Ya lazima tuangalie.
yenye ona, unajua sasa the problem
tunajidara.
Cheze na nipples.
is by the time unamea matiti ni kumaanisha umekuwa high on estrogen for a very long time. And the problem is siku hizi hata sio sasa estrogen iko juu. Kuna vitu zinaitwa phytoestrogens. Kama hizi chupa za maji za plastic, maji inakaa kwa chupa za plastic, si ndio? Unasikianga plastic ina leach ndani ya maji. Siku hizi kazi yetu ni kuteremsha tu hivyo. Sasa hizi microplastics na PSS, zinaitwa PSS, polyfluorocarbons, alkyl carbons, zinakujanga zina mimic estrogen. So sio estrogen in actual sense. So zikikuja kwa estrogen zinashikana na receptors zake hivi na zinafanya the same effects. So unapata wasee siku hizi wameharibu lifestyle yao, diet, wanavaa tights za gym. Tights za gym zenye mademu vaa zinakuanga na hizo PFS mingi sana. Na mzee, na sasa hiyo unajua iko kwa genitals zako. Na unaona siku hizi wazee wanavaa hadi tights. So ndio maana unaona siku hizi wasee wanatembea na tights kwa sababu not that they have so much estrogen, because they don't even have testosterone anyway. Because estrogen comes from testosterone. But wanakula vitu zina mimic estrogen.
Oh, okay.
Zinakaa kaa estrogen, na receptors za estrogen zina bind nazo, zinapeana the same effects. So as long as uko na hiyo, my friend, as long as uko na tits, bro, I guarantee you, enda upimwe testosterone iko chini.
Yes.
Weka wewe ni mwanaume na asubuhi ukivaa shati ama vest, unaonga nipples zako zikipush through your vest ama unajiona kweli hii ni matiti niko nayo hii, enda upimwe testosterone, hakuna kitu.
So big, anyway, back to our stories.
Vile umesema hivi imeniremind, ulicheki huyu nani anaitwa nani jo huyu, msanii anaitwa Omarion alikuwa na perform majuzi on stage na kila mtu akaanza kushare vile alikuwa na matiti jo.
Yeah, guy, Omarion alikuwa kamseka ko R&Bs in the 2000s, kalikuwa fiti.
Yeah, huo msee, yeah.
Ni ile distance between our bodies.
Yeah, alikuwa amenini,
Yeah.
Yeah.
alipost, kuna video yake ilipostiwa majuzi. Yeah, alikuwa jo hizo vitu zake jo ni bigi jo.
Bro, sasa kwanza huko majuu sana ndio mambo inakuwa imeharibika kabisa.
Yeah.
Na ndio maana siku hizi mimi ukikuja kwa nyumba yangu, ona hata hii bakuli nimebeba nayo food, mzee. Unaona?
Glass. Unaweza
Kando na hii kifuniko, hii ni glass. Sawa? Ukikuja uangalie zile angalia hii ni yenye nimebeba nayo juice yangu.
Oh, unalenga plastic, eh? Eh, jua yako.
Glass, na hii ni mabati. Kama hata hii ningepata ni ya kifuniko ya mabati, ningefurahi sana. Even though siekangi kwa microwave plastic, narushanga tu glass. Ukikuja kwa nyumba yangu uangalie vitu naweza kaa nazo kwa fridge. Ni glass na mabati. Unaona? Nataka uangalie, let's go back in history kidogo before World War.
Sawa, Mike.
Yeah, niko nayo hapa.
Eh.
Before World War. Hata wewe mwenyewe kama unakumbuka vizuri, mwafu wewe umekula kula miaka. Unaona kuna mvi.
Yeah.
Kama unakumbuka mikebe za Blue Band kitambo, mikebe za Jam, au kina Zesta, and wengine until today bado wanaweka products zao kwa vitu za
Estrogen.
Kwa glass.
canned beans, kwa mabati. Ni kama hii mabati yenye siku hizi unajua ama wasema wamekuwa mafala.
Yeah.
The only thing they put in metal cans ni pombe. Na pombe yenyewe pia inakuanga estrogenic. I don't know why. Okay, wacha nisiataka walevi. Ona. Kitambo before World War, vitu zilikuwanga zinastoriwa in metal cans ama glass. Na ukichunguza wasee hizo enzi za World War, wasee hata ukiangalia picha za hata in the 1970s, 1930s, picha za wasee wakiwa kwa beach. Wasee wote walikuwanga in shape. Hakukuwa na msee mnono. Hakukuwa na msee mnono. No, in the 30s hakukuwa na msee mnono bana. Hata ungeenda US, unaangalia beach hivi wote ni mabodies tu. Even though wazungu wananga ass. Hawana nyasha.
Yeah.
Unaangalia wote wamekonda, wote wako in shape. Wanaume hiyo siku walikuwa very physical. Unaona? Lakini as plastic imekuwa introduced, ma seed oils, masukari mingi, unaona? Now you have become a generation of very weak men. Very weak for survival, bro. Unaona saa hii civilization ingine ikaweza kuja kama aliens hivi. Ma aliens hivi zikuja tu ziko na mahorns hivi, zinatembea tu ziko na jangori hivi. Zinaweza wipe out humanity as humans very fast. Hey, if they come with a very good game of numbers, mm. Survival yetu haiko fiti. Siku hizi wasee unapata wanashinda wakicheza video games, wanakula vibaya, wapigi zoezi, wako fat, they have teeth, they barely, kazi ni kushinda tu wakiwenki. Hakuna,
Mwafu kaona niangalie.
Yeah. Yeah, zi. Na kuangalia vile msa shida ana insist that they have teeth because like
unaona?
Okay.
So saa hii naweza ambia wasee, if you can in your household, if it is possible, convert kila kitu, either ikuwe can, tin, inaitwa tin, si ndio?
Yes. Oh. Yeah.
Ama glass.
Okay.
Hizo vitu mbili, everything.
Ama weka tu kwa sufuria tu ikikushinda.
Sufuria pia iko sawa. Sufuria kwanza bachelor ameruhusiwa arushe ndani ya fridge. Yeah.
So ina vile wase wengi huorder food inaletwa ikiwa kwa plastic.
Yeah. Sasa ni vile unaona ukiangalia
So hiyo inafaa kuwaje? Ukitoa from plastic uirushe kwa plate ya kawaida, has that helped anything?
hiyo food tayari if haijahitiwa na microwave, una stand a better chance, because every time you hit something, every time you hit a molecule ina vibrate, inakuwa excited, si ndio?
Yeah.
So you hit food with plastics, pia zitakuwa excited, zitaruka ndani ya food yao, and they are nanoplastics. They are hata utaziview maybe na microscopic zile za telescope zile sijui nini, hawezi zigundua.
No times a million. Yeah.
Mi kile namaanisha ni kuna places mob naendaga wanaipika tu kwa sufuria, alafu before they release it inapakiwa kwa plastic, alafu sasa ndio inakuwa released.
Makosa, bro, hiyo ni makosa. Unajua plastic ilifanyanga mambo ikuwe convenient tu, but vitu zinawekwa in the human tummy hazifai kuwekwa kwa plastic. Ni poa sana kuavoid hiyo.
Okay.
Na hiyo ni kitu mi make sure hata home naambianga wife, si hizi bakuli nilibuy shop USA, zinakuwa kitu 12K hizi, unaletewa different sizes. Ambia hiyo ni ya mtoto sijui nini, ananiambia mtoto atavunja. Ambia ni sawa, akivunja nitanunua ingine. Just protect my kid. I don't want to be raising a son who has tits simply because singe watch vitu kidogo kidogo kama hizo.
Yeah.
Yeah, I'm very keen on everything,
Kumbe hizi matiti zangu za kwa tu ni juu ya Glovo na sijui.
Ni estrogen.
Okay, siko nazo lakini zinakuja, unajua zinakujaga tu.
bro. Mwafrika amekumbuka asubuhi vile alijiona hivi, anajishuku sana.
Yeah, zinakujaga jo. Yeah, jo unajua nashindwa juu.
Unajua pia mimi nimejipepasa hapa.
Yeah.
So inafanyanga hivi, unachunanga, unaona unashika hizi vidole tatu, unachuna nipple yako.
Inakaa ni kama ni yeah.
Ukisikia aka hard lump behind the nipple, Hiyo ndio sasa breast tissue.
Okay.
Na unasikianga pia bodybuilders wananya.
So nenda kwa kae gonga jo.
Sasa shida wasee siku hizi wanaume wamelea breast tissue kubwa mpaka wengine imehang hivi, mpaka unaweza enda uchezeshe hivi. Na udidi mzee.
Kuna hiyo. Hiyo ya nani, hiyo ya nani ilikuwa hivyo. Hiyo ya Omarion.
Yeah.
Ilikuwa mbaya jo. Nimetry kusearch hiyo video ni kuonyesha jo, nimeikosa. Ilikuwa
So it's a whole, unaona sasa hii bodybuilding kwanza tumeenda tumeveer off the story, hata tumepotea. But tulikuwa tunaongelea about prep ya game. Unaona prep ya game? Prep ya game pia inakuanga expensive sana. You see hata ile top.
Wacha tutarudi kwa prep ya game. Iza na kurudisha.
No, lead. Unaona ukilead hii story vizuri tutapoteza mwelekeo.
Yes. Yes. 'Cause bado niko nataka tu concentrate na hapa na story za testosterone na vitu kama hizo.
Wewe usahau, mimi usahau.
So umetu explainia loss of fertility, eh?
Yes.
Na pia uka explain hiyo story ya alafu inasemekana gati nini mki lose that amount of fat lazima pia kuvaa sweater nyusikiaga baridi virahisi, is it?
Hata saa hii unaona saa hii vile tuko na wewe hapa hivi. Hata tunaweza fanya hiyo experiment saa hii. Saa hii nimevaa hii sweatshirt yangu. By the way, sasa ikawa naona hii inaitwa Iron Nation.
Yeah.
Unaweza toa mic kwanza.
They asked for it. Yeah. They asked for it. Now iko hapa.
Yes.
Before hiyo tulikuwa tunafanya kazi na wale wase wengine. Sitaki kuwataja kwa sababu si ethical. But now tuliacha kufanya kazi na wase wengine because of our differences kidogo. It's okay. Differences zinakuanga. So sasa hii nimeleta hii yangu inaitwa Iron Nation.
Okay.
To everyone who is viewing me, na launch website soon. Mtakuwa mna purchase hizi garments. Na zimeweka bei friendly. Kama hii itakuwa inanunuliwa 2500. Because I think up to cost of production yake hadi kila kitu inifikie inakuanga kitu 2150. So unauza 2500. Kuna hoodies pia, nipe hiyo hoodie. Mwafreeka nimekuletea moja hapa hivi.
Yeah.
This is a hoodie, is like it's white. I think it's white kama vile unaipenda, kama ile kiatu ulisema hii utakuwa unavaa ile siku.
Yo. Asante, asante, asante.
Yeah, hii ni yako.
Iron Nation.
Iron Nation. Sasa hii ni tribe. Unaona vile kuna kuanga na tribe. Unaona ni Iron Nation, alafu tuko forged in strength.
In strength. Okay.
That's basically what we do. Hii yani ni this will be a culture hii. Hii sitaki ikuwe ati ni apparel kama Nike ama sijui Adidas ati ya biz. Hii yangu nataka wase wakibuy hizi nguo wana belong hapo. Unaona? Ukisikia hii weekend tunasema wase wa Iron Nation, kujeni na merchandise zenyu, tunaenda Naivasha huko hivyo kupanda milima huko hiking.
Yes.
Mnakuja nyi wote. This will be a tribe, a tribe of fitness, a tribe of everything good and strength, grit, motivation, tuko na focus, tuko na drive. So wase wana view hapa hivi, hizi zitakaa na tutakuwa na editions kadhaa, kutakuwa na Alienware edition, kutakuwa na superhero edition. Hizo vitu zote tutakuwa tunawekea wasee logo vile wanataka tu. Na customize vile inataka.
Okay.
Zinakam.
Okay. So hizi hoodies una kina ngapi?
Hoodies ni 3,000. Juu cost of production ya hoodie, I think ubuy. Tumeona nimebuy Kings Collection.
Yeah.
Yeah, it's among the best, the best of the best. Ukiongeza hadi cost of production na kila kitu, hoodie inakaribianga kitu 2500 hapo.
Okay. Asante, asante for hii.
So nikiziuza hizi nauza 3,000 because hii kazi nataka kuifanya ikuwe very efficient. Kazi itakuwa inafanywa na mtu mwingine, si mimi nafanya.
Yeah.
In fact, if anything, hakuna hata pesa yenye mimi nitapata kutoka kwa hizi vitu because business model yangu haina do ya apparels. But kitu mimi niko nayo, niko na community. Kuna watu wananiwatch sahi. Kuna watu wenye wanakuwa diehards, they listen to they learn, they do everything, they grow. Hata yeye mwenyewe mnaambia mna viewing content yangu.
Yes.
Yeah, this something I want to feel, yani ukiland kwa page yangu hivi, hata kama ni website ama una land kwa social media yangu ama ukivaa apparel yenye iko inspired by Gachau, una feel una belong somewhere.
Yes.
A sense of belonging, you feel passion, unaona? Yeah, tukisema tunachapa zoezi, we are becoming better men, becoming better women, we are becoming healthy, unaona? Yeah, so that's why nimelaunch hii.
Okay. Buda, shukran, shukran for this.
Yeah, hiyo ni yako.
Alafu kuna hiyo term umetumia term healthy, but at some point ulibonga juu ya unaingia your unhealthy face. So the unhealthy face, which parts of your body are affected?
Yes.
Ile ukigo through your scan unanoticigi like nimedestroy hii, nimedestroy hii.
Sasa nikwambie sasa, unasikianga kila, unaona kila steroid inakuanga na profile yake ya side effects. Na kuna kitu nataka watu waelewe. Watu wawezangi kudifferentiate between side effect, adverse effects na effects. Unaona dawa ikitengenezwa inakuanga na hizo tatu.
Yes.
Let me give you an example of Viagra. Viagra, I'm a big fan of Viagra. I take Viagra every 30 minutes before I work out.
That is not a recommendation for you to take Viagra.
Unachukua a whole pill?
Yes, 50 mg.
Damn, okay.
Sildenafil.
'Cause
So sildenafil, I'll give you historia hiyo dawa. Hiyo dawa ilitengenezwa kama ya kupunguza pulmonary hypertension. Pulmonary basically ni anything to do with your blood vessels, top down.
Yes.
Roho yako, kila kitu hapa hivi, everything. Blood vessels zikifanya kazi saa zingine huwa zina constrict, zinakuwa ndogo. And sisi steroid users, damu yetu inakuanga thick first of all, na we also have a very high amount of blood kwa sababu the main purpose of androgens inakuongeza kuanga kuongeza red blood cells. So damu inakuwa thick. So hiyo damu ikimove through very thin blood vessels, ziko thin hivi, inafanyanga roho yako ina struggle kubeat. Ina struggle kupush hiyo damu. The more roho ina struggle kupush damu, the more ina grow. Naona? Inakuwa na kitu inaitwa cardiomegaly. Na heart ikigrow, niliambiwa sasa juzi, heart huwa igrow kama muscle hivi. Heart grow huko ndani ya ventricles zinakuwa ndogo hivi. As in thickness ya ventricle kinaongezeka, so volume yake inapungua. Na sisi kama bodybuilders huwa tunapenda sasa blood vessels zetu zikae hivi. Zikae hivi, zikuwe kubwa, zisikuwe ndogo hivi. And one thing yenye dawa yenye ilitengenezwanga kufanya hiyo kazi ni Viagra. So Viagra ikitengenezwa ilikuwanga dawa ya hypertension. I won't go into details nianze kukuambia is a PDE5 blocker. That's nonsense to wale wasio na view. Let's be simple ndio waweze kuelewa.
Yes. Yes.
Basically kazi ya Viagra ni kufanya blood vessels zako zitoke hivi, zifunguke hivi, zikuwe kubwa. Na zikikuwa kubwa, nikichapa zoezi kama ni kifua nimewarm vizuri, hiyo ni kumaanisha blood mingi inatumwa kwa hiyo kifua, napata pump ingine. Bro, hata nikwambie, and I'm not encouraging anyone to take Viagra. But inakuanga na insane pumps. Unaona ukichapa siku ya leg day ama siku ya back, lazima kwanza ulale chini siku ya back juu ya lower back pumps. Zinakuwa painful. Unasikia lower back imekuwa painful mpaka huwezi simama ama uketi ama ufanye nini. You just have to lie down. So imagine ile pump mimi nasikianga nikitoka zoezi, it's insane bro. Na uongeze bado na kulanga machumvi na manini hizo vitu zote. It's insane pump. So Viagra inakuanga ya pulmonary hypertension.
Yes.
And now mimi nikiikula sina hiyo pulmonary hypertension. So itafungua blood vessels zangu, nikianza kuchapa zoezi hivi, inakuja inajaa kwa hizi muscles vizuri. Kama nachapa leg day unaona kimguu kimefura, ma blood vessels zimefura, zina push through the skin and everything. And it's an awesome feeling.
Oh, so that's the reason.
So
So inaduigi the same to deki.
effect, inafungua blood vessels zinaacha constrict.
Inafunguaga. Oh.
So hiyo ndio effect ya hiyo dawa. Sawa? Side effect. Side effect ya Viagra inakuanga ni kupata erection.
Oh, okay.
So effect ya dawa ni what was the medicine meant to do. Hiyo ndio effect. Side effect ile kitu yenye hiyo dawa inafanya yenye, okay, haikutengenezwa ya hiyo purpose lakini bado inafanya. So kupata erection when you take Viagra inakuanga ni side effect. But tunasema if you tell wanaume hii kitu fulani itakufanya umbao mpaka next year, wazee watabank on it vibaya sana.
Yes, yes.
So wale wase walikuwa wanatengeneza hiyo dawa, ile kampuni ilikuwa inatengeneza hiyo dawa ikaanza, wazee wanakula ile kitu alafu inaenda huko chini ina activate nini muscle zao za huko chini. Wakaanza kuimarket na hiyo direction ya that is a erectile dysfunction medication. So hiyo medication Viagra inakuwa imemarketiwa na side effect yake, sio the main effect.
Oh, so the main effect ni mtu akitaka
Unaona? Main effect ni constrict, ku vasodilate. Hiyo ndio the main effect. Side effect ni erection. But inakuanga na adverse effects. You see, hata nyinyi najuanga mkisikianga term side effect ikithrowiwa huku hivi kwa hewa hivi ama kwa comments wapi, unafikirianga ni vitu mbaya. Well, some side effects are good.
Yes.
Some side effects are good, like hiyo erection. It's a good, kila mtu anapenda kumbao, si ndio? That's a good side effect. The effect is vasodilation.
Yes.
Then iko na adverse effects. So what people mistake for side effects ni adverse effects.
Adverse effects ni gani?
Adverse effects sasa ni zile mbaya.
Zile akina heart attack.
Sasa kama Viagra unasikia haina heart attack, ni wale wasa wanakutumia dawa za hypertension, hao ndio upata heart attack. Juu utapata msee kama mzee ako miaka 70, amekuwa on dawa za diuretics for like 10 years. Mzee yote anakula diuretics, ako na hypertension. Ujue diuretics zinatoanga tu sodium kwa mwili. Kuna ingine kama furosemide inatoanga potassium, si potassium, haikuangi potassium sparing, inatoa hadi potassium na sodium. Na zingine zinakuanga sodium sparing kama hydroxychlorothiazide. Kuna ingine inaitwa aldactone, yenyewe ina modulate adrenal gland nini, aldosterone hormone. Inaitwa spironolactone. Zinakuanga dawa za hypertension, ziko na profile tofauti tofauti. Kuna calcium channel blockers, hizo vitu zote tusiende kizungu mingi. Leo tuko hapa hivi kusoma. So diuretics, hydroxychlorothiazide ama furosemide, inaitwa Lasix. Bodybuilders huwa tuna abuse hiyo dawa sana. Hata last year niliikula.
Nilishindwa kumake weight. 24 hours before weigh in nilikuwa 92 kgs. Nilikuwa nataka kuingia light heavyweight. 90 and below. Ndio nikakula tu the thiazide, hydroxychlorothiazide. Nikatoa sodium kwa mwili, so mkojo mbili tatu mrefu. Juu ukitoa sodium kwa mwili, mwili haiwezi hold on to water anymore. So ina release maji. So una cut weight.
Oh.
Hizo ndio dawa sasa hutumia kucut weight zenye hata umepewa deadline ya kukata kilo hadi day fulani lazima uwe kilo fulani. Ndio tuna abuse. Shida hiyo dawa ukitoa maji, inatoa maji hadi kwa muscle. So siku ya game day unaweza appear flat. And that is one of the mistakes I made, kuforce kwenda light heavy while I would have competed nikiwa fiti sana at heavyweight. So kuna venye niliharibu mwili yangu na hizo diuretics. Now, msee amekuwa on diuretics for 10 years. Si ndio? Huo mzee for 10 years, you can imagine amekuwa akipunguza blood level yake how much? Anakunywanga maji huyo akikojoa, yeye ni kamfereji tu. Hana sodium ya kuhold. Nakumbuka sawa kunywangi chumvi. Wewe unakunywanga chumvi?